Sababu sio mara ya kwanza kutokea hiki kitu eh. Kwa hiyo inawezekana kama kisipofanyika kitu itatokea tena.
Ehe.
Na unajua hivi vitu vinaleta taharuki. Unajua mpira bwana ni mchezo fulani pendwa. Sasa ikitokea mambo kuna watu wanapagawa, watu wanashtuka, ni kwamba sasa itakuwaje?
Sana. Ndio. Sababu kuna ukitoa mtu mmoja ambaye unasema una haki, kuna watu karibu wengi zaidi ambao wana haki.
Sasa itakuwaje?
Sasa wote wazue taharuki kwa sababu yako mmoja. Wakati kuna labda kuna utaratibu mwingine ambao ungeufuata ingekuwa labda ni njema zaidi.
Yeah.
Kuna kidogo ni changamoto, sio sawa.
Unajua FIFA kusema masuala ya kimichezo serikali isiingilie kati walikuwa na maana kubwa sana. Lakini kwenye mambo kama haya ya kisheria wakati mwingine of course FIFA nanyoa na sheria zao na mahakama zao na vitu kama hivyo.
Ndio.
Anyway, tutakuja kuyazungumza zaidi baadaye.
Sawa sawa, msikilizaji, ukitufuatilia kwenye mitandao yetu kama ambavyo tumekwambia utafahamu kile ambacho leo tunajadili hapa. Leo tuko na Sixty Nyahoza ambaye ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Karibu sana. Sixty Nyahoza hapa katika KUMEPAMBAZUKA Radio 1.
Asante sana, asante sana na tunashukuru Radio One na ITV siku zote kweli mmekuwa mmetupa fursa ya kutoa
Ndio.
Ndio.
elimu. Asante sana.
Sawa sawa.
Sisi tunafurahi kuwepo nawe hapa kwa sababu ni siku nyingi hatujakuwepo nawe hapa kimsingi. Siku nyingi sana. Lakini pia tunafurahi kuwepo nawe hapa kwa sababu tupo katika kipindi ambacho inabidi tuzungumze na msajili wa vyama vya siasa. Kwa sababu tunafahamu tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa,
Ndio.
Yeah.
tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na hichi ndio kipindi sahihi kabisa kuzungumza nao.
Ndio. Yeah.
Kipindi kingine hicho tutazungumza, lakini hichi kuelekea nadhani ni muhimu zaidi.
Hiki ni muhimu sana.
Kabisa, kabisa.
Mimi nadhani kwa kwanza tuifahamu ofisi hii ya msajili wa vyama vya siasa kwa mtu ambaye ndo kwanza leo anasikia ni kitu gani hiki na wajibu wake ni upi kwa Watanzania, lakini hata kwa vyama vyenyewe vya siasa.
Asante sana, nashukuru sana Radio One kwa kutualika tutoe elimu kwa Watanzania.
Ndio.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hii ni taasisi huru ambayo imeanzishwa na sheria ya vyama vya siasa sura 258 ilianzishwa mwaka 1992 ambapo nchi yetu ilirejea katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa.
Ndio.
Na jukumu lake ni kusajili vyama vya siasa ili viweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na kisha sajili inasimamia utendaji wa vyama vya siasa. Sasa na utendaji wa vyama vya siasa inasimamia katika nyanja mbili. Kwanza inasimamia katika management ya vyama vya siasa jinsi vinavyojiendesha. Hii inasimamia kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Pili, inasimamia jinsi vyama vya siasa vinavyotumia fedha katika uchaguzi. Hii ofisi hapa inasimamia sheria inaitwa sheria ya gharama za uchaguzi sura 278. Kwa hiyo tuna majukumu hayo makubwa mawili. Na katika kusimamia utendaji wa vyama vya siasa katika kujiendesha pale, pia tunasimamia mambo ya mapato na matumizi ya vyama vya siasa. Tunasimamia jinsi gani vyama vya siasa vinafanya masuala ya kidemokrasia ndani ya chama cha siasa, jinsi gani wanateuana viongozi, jinsi gani wanateua wagombea kwenda katika uchaguzi. Hapa mmeshasema hapa mwaka huu mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Sasa yale mambo ya uteuzi wa wagombea yale yanatakiwa yafanywe kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama. Na sasa na ofisi ya msajili inapaswa kusimamia kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinajiendesha kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama. Kwa swala lingine, kuna vyama vya siasa ambavyo vinapata ruzuku ya serikali. Kwa hiyo ile tuna ofisi ya msajili jukumu lake ni kugawa ile ruzuku na kusimamia mapato ya ile ruzuku kuhakikisha kwamba yanafanyika kwa mujibu ya sheria ya vyama vya siasa.
Hivi nyinyi ndio kumbe ndo mnagawa ruzuku ile?
Sisi ndio tunagawa kwa vyama vya siasa vyenye sifa.
Huwa mnakabidhiwa na serikali?
Tunakabidhiwa na serikali hazina, tunagawia vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria. Na tunasimamia pia kuhakikisha kwamba ile ruzuku inatumika kwa mujibu wa sheria, ili mtu asiende kuitumia kwa masuala ambayo hajaainishwa na sheria. Usitumie kwa masuala binafsi au usitumie kwa mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria na majukumu ya chama cha siasa.
Kwa hiyo mnadai risiti au ni vipi?
Risiti tunadai na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaenda anawakagua.
Sawa.
Anaenda anawakagua kila mwaka, wanakaguliwa.
Ila si vyama vyote vinapata ruzuku.
Sio vyama vyote vinapata ruzuku.
Utaratibu ukoje? Ili chama kipate ruzuku kinatakiwa kiweje?
Kinatakiwa kiwe na mbunge au diwani.
Aha, mbunge au diwani.
Au diwani. Ukiwa
Na ruzuku zinatofautiana pia hivyo hivyo.
kwa mujibu wa idadi ya wabunge ulionao au madiwani ulionao.
Sawa.
Samahani, unaweza kutubainishia kama itakuwa ni sawa kwa chama chenye mbunge mmoja?
Naam.
Napokea ruzuku kiasi gani?
Sasa tukianza kutaja viwango hapa, lakini chama chenye mbunge mmoja kwa sababu takribani kama milioni 4
Kwa mwaka hizo.
kwa mwezi.
Kwa mwezi, milioni 4 kwa mwezi.
Kwa mwezi, kwa mwezi.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa, natamani kujua, inatajwa kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pia ni walezi wa hivi vyama. Ni kwa namna gani?
Asante sana. Ngoja kabla sijaenda kwenye hilo niongee jukumu lingine la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambalo ni kuratibu na kuwezesha vikao vya baraza la vyama vya siasa na shughuli za baraza la vyama vya siasa.
Sawa.
Kuna kitu kinaitwa baraza la vyama vya siasa ambavyo vinakutanisha vyama vyote kujadili mustakabali wa demokrasia, jinsi unavyokwenda. Vyama vingi vya siasa wanabadilishana mawazo, viongozi wa vyama vya siasa wanafanya hivyo kila wakati, na hata huu mwezi huu wa 7 wamekutana.
Huwa wanafanya hivyo eh? I say.
Wanakutana. Unajua kukutana kunajenga afya, mnabadilishana mawazo, wanazoeana, hata kuwa na jambo wanaonyana wenyewe kwamba we bwana, ulivyoongea katika mkutano fulani hujaongea vizuri, hapa tunahitaji amani na utulivu, wewe lugha uliotumia inachochea vurugu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaonyana wenyewe kwa wenyewe, ile inasaidia sana, inasaidia sana kwa sababu demokrasia bila amani hakuna demokrasia.
Okay. Hiyo nzuri hiyo. Yeah.
Nafikiri mmeona nchi zenye vurugu, vita au vurugu zingine zozote, hata kama sio vita, demokrasia pale inakuwa haifanyi kazi. Kwa wale wakikutana wanaonyana, wanaelimishana, wanakuwa marafiki, kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana.
Mwenzangu ameshangaa hapo alivyomwambia kwamba wanakutana,
Sasa wanakutana mara kwa mara.
Yeah, kwa sababu unajua taswira iliyopo kwenye jamii, taswira iliyopo kwenye
Itabidi
kwamba ni maadui.
jamii hivyo, lakini kumbe huwa wanakaa kwenye meza kama hivi.
Siasa sio wadui, siasa sio wadui.
Yeah.
Na hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Ametupa mwongozo ile wa 4R, si ndio?
Ndio.
Na ameonyesha mfano, alienda mpaka kwenye mkutano wa Chadema,
Kweli?
Nakumbuka ya
si ndio? Yaani kutudhihirishia Watanzania kwamba yeye mwenyekiti wa chama tawala na chama shindani na kile kingine ameenda kwenye mkutano wao ule wa baraza la ulikuwa wanawake.
mkutano wao mkuu la wanawake.
Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba na inatupa mwongozo kwamba siasa sio uadui, siasa ni kunadi sera kila chama ili kila mtu apate fursa katika kutoa maoni yake katika kuongoza nchi.
Sawa sawa. Hivi mpaka sasa hivi nakumbuka mara mwisho vilikuwa vyama 19 ambavyo vina usajili wa kudumu. Ni hivyo hivyo vimeongezeka?
Mpaka sasa hivi vyama ni 19 vyenye usajili kamili.
19 vile vile vyenye usajili kamili.
Na sisi tunaita usajili kamili. Tuliondokana na neno usajili wa kudumu kwa sababu usajili wa kudumu maana yake wewe upo kama Mwenyezi Mungu, haufi. Sasa chama cha siasa kikikiuka masharti kinafutwa. Ndio maana wataalamu wa lugha wakasema tutumie neno usajili kamili. Ina maana ukikiuka utafutwa, utaondoka.
Sawa sawa.
Na mpaka sasa hivi tangu tuanze turejee kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa mwaka 92, vyama 25 vimeshawahi kupata usajili kamili. Na katika hivyo vyama 6 vimeshawahi kufutwa vyenye usajili kamili. Kwa ndio maana sasa hivi tuna 19.
Kwa sio usajili wa kudumu, ni usajili kamili.
Sawa sawa.
Usajili kamili.
Mpaka chama kifutwe, nini ambacho kinasababisha chama kifutwe?
Chama kinafutwa kwa sababu kuu mbili. Moja, kimepoteza sifa ambazo kilifanya kisajiliwe. Ili usajiliwe kuna masharti ya usajili na sifa. Sasa ukishazipata zile ukasajiliwa, alafu baadaye ukapoteza zile sifa, unafutwa. Halafu swala la pili, ukikiuka masharti katika uendeshaji wako wa chama cha siasa, ukikiuka masharti yaliyopo katika sheria ya vyama vya siasa unafutwa hata kama hujapoteza sifa.
Na moja kati ya jukumu ambalo mmelizungumza hapa ni uteuzi wa wagombea. Mnahusikaje hapa?
Uteuzi wa wagombea, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya vyama vya siasa nasema mojawapo ya jukumu la ofisi ni kumonitor intraparty nominations na elections. Yani zile chaguzi za ndani ya chama na teuzi za ndani ya chama, teuzi za wagombea katika chaguzi za kiserikali na teuzi za wagombea wa chama katika chaguzi zao. Sasa sisi tunacho monitor, kwanza tunawaambia wale wakifika wakati wa uchaguzi kwamba kila chama cha siasa lazima kituletee zile ratiba zake za uteuzi ili tuangalie kwamba wanateuana lini na vipi. Halafu tunaangalia, je, teuzi zinazofanywa sasa zinafuata katiba na kanuni zao na zinafuata misingi ya kidemokrasia?
Na kwa mfano uteuzi wa mgombea urais, sheria ya vyama vya siasa imeshaweka kabisa pale sharti katika kifungu cha 6 A kwamba mteuzi wa mgombea urais lazima ufanywe na mkutano mkuu wa chama cha siasa. Kwa hiyo tukiona wewe kiongozi wa chama umeamka tu huko kwako ukasema mimi mgombea urais wa chama fulani, halafu hakuna mkutano mkuu uliokaa kukuteua wewe wa chama chako kama mgombea urais, kwa hiyo ina maana wewe uteuzi wako ni batili, na tunawasilisha taarifa kule tume ya uchaguzi ili wasiweze kufanya nini, kukuteua wewe kama mgombea. Na
Aha.
Na vipi kama chama kimeridhia lakini nyinyi mmekuja na mkasema kwamba huyu hafai labda?
sisi hatuangalii mgombea gani anafaa, hatuangalii nani hafai. Sisi tunaangalia taratibu zimefuatwa kwa mujibu wa katiba na kanuni zako ili kulinda misingi ya demokrasia.
Ndio.
Kufaa kutokufaa ni wenyewe.
Ni wenyewe nani anafaa hafai wanajuana. Ila sisi tukienda kuona kwamba, ndio maana nimekupa mfano kwamba ikitokea kwamba wewe chama kinapeleka jina la mgombea urais, alafu tukagundua kwamba hakuna mkutano mkuu wote wa chama uliokaa kumteua, tunaambia tume kwamba huyu hakuteuliwa sahihi na tume hawezi kumteua. Kwa sisi tuna uwezo wa kusema kwamba huyu hajafuata taratibu, hata mgombea ubunge hata udiwani hajafuata taratibu ndani ya chama, na chama chao kina taratibu zao ni hizi, hajafuata, kwa hiyo hasiteuliwe na tume.
Sawa sawa.
Hivi mkutano mkuu unatakiwa uwe na sura gani ili utafsirike kama ni mkutano mkuu, ili isije ikawa mtu akawa ameitisha mkutano na watu wake tu ambao wanataka pia awe mgombea wa rais akasema tulikaa mkutano mkuu.
Asante sana. Chama cha siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 8 inatakiwa kiwe na rejista ya wajumbe wa mkutano mkuu, na hawa wanapatikana kwa mujibu wa chama cha siasa husika. Kuna baadhi ya vyama vya siasa ambavyo wajumbe wa mkutano mkuu ni viongozi wa mikoa na wilaya. Kwa hiyo tunaangalia kule, na maana watateuliwa, watachaguliwa kule katika wilayani, watachaguana wenyewe, watapata viongozi wa mikoa, watachaguana wenyewe, watapata viongozi wa wilaya. Sasa hawa ndio wanakuja kutengeneza kuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Sasa sheria inataka lazima wawe na rejista ya wajumbe wa mkutano mkuu na iwasilishe kwa msajili wa vyama vya siasa.
Sawa sawa.
Kwa sisi tunaangalia hawa walioko kwenye rejista hawa walipatikanaje kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama. Kwa hiyo tunategemea ukiitisha mkutano mkuu, wale viongozi ambao wako kwenye rejista ya chama ndio washiriki. Na kila mkutano mkuu sisi tunashiriki. Nafikiri mmeshakuwa mkiona kwenye na nyie nashukuru sana mmekuwa mkifuatilia Radio One na ITV na mmekuwa mkiripoti sana mikutano mkuu ya vyama vya siasa.
Ndio. Yeah. Ndio. Ya vyama ndio.
Na sisi si huwa tunakuwepo. Kila mkutano mkuu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inakuwa na mwakilishi, na baada ya mkutano mkuu kila chama cha siasa kinapaswa kuwasilisha taarifa ya kisheria kwa msajili wa vyama vya siasa ikieleza kwamba mkutano mkuu ulifanyika na nani walishiriki. Na maana waleta ile orodha ya watu walioshiriki ikionyesha jina, cheo cha mtu alioshiriki na saini yake. Pamoja na kwamba tulikuwepo, lakini lazima uwasilishe taarifa.
Ndio.
Kwa hii tunaifanya ili kuhakikisha kwamba mikutano mikuu inakuwa haina wajumbe feki. Inakuwa ni mikutano halisi inayowakilisha wanachama halisi wa chama cha siasa husika.
Sawa, kuna jambo mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo pale ulipozungumzia idadi ya vyama vya siasa.
Sawa sawa.
Umesema vipo 19.
Naam.
Kwa nini 19? Mimi mtazamo wangu naona ni vingi sana. Sioni kama kuna haja kuwa na vyama vyote hivi ambavyo unaamini kabisa vingine kama sioni tija yake. Ndio demokrasia yenyewe au kwamba kuna kifungu pengine kinawabana cha kisheria kwamba lazima viwe vingi kwa kadiri itakavyowezekana?
Asante sana. Ibara ya 20 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 imetoa uhuru wa kila mwananchi kuanzisha chama cha siasa kama atakizi masharti ya katiba na sheria ya vyama vya siasa. Haijaweka ukomo wa idadi ya vyama vya siasa, hata sheria ya vyama vya siasa haijaweka. Kwa sababu nchi yetu, katika nchi ambazo lazima tujivunie jamani, ni Tanzania. Tuna demokrasia ambayo iko katika kiwango kizuri sana. Ni nchi ambayo mtu anaweza akaenda akaitisha mkutano wa wizara huko akafanya, akaleta maombi pale ya usajili wa chama akasajili. Hatuna kiwango. Ili mradi tuwe mwenyewe unafikiria kwamba una sera ambazo unataka kuwahudumia wananchi. Kwa hatujaweka kiwango. Na ndugu yangu nikwambie kwamba katika nchi zenye idadi ndogo ya vyama vya siasa ni pamoja na sisi.
Hivyo 19.
Hivyo 19 hivyo.
Kwa sababu ukiangalia nchi jirani tu hapa wana vyama 84. Kuna wengine maana naogopa kutaja nchi.
Sawa sawa.
Unajua mambo ya
Yeah.
Diplomasia.
kidiplomasia, si ndio?
Sawa.
Lakini angalia tu nchi jirani hapa, nenda hata Kagugo. Kuna watu wana vyama 54, wengine 84. Vingi sana, vingi sana.
Kwa 19 sio vingi kivile.
Yani wewe hata ukiangalia sisi tunafanya utafiti katika nchi za jirani zetu hapa East Africa, na tunafanya utafiti katika nchi hata za Ulaya.
Yeah. Ndio.
Sisi ndio, na hata Ulaya kwenyewe kuna vyama, kuna nchi unasikia ina vyama viwili vikubwa, hiki na hiki, lakini angalia kuna vyama vidogo vingi kule havisikiki. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa na idadi hiyo ya vyama vingine havina tija, sio kweli,
Aha.
kwa sababu hata kwenye ligi ya mpira kuna klabu mbili kubwa sijui tatu, zingine hazina tija, zina tija kwa sababu nazo zinafanya zile zifanye nini, zifanye bidii.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wakitoka wengine wale watakuwa hawana bidii wale wakubwa. Kwa hiyo wote wanatija kwa sababu na wote wanachangia katika kuboresha sera na maisha ya Tanzania.
Sawa.
Umetoa mfano hapa wa sehemu nyingine kwamba kuna vyama vingi zaidi kuliko kwetu. Hii inasaidia nini kuwepo kwa vyama vingi na kuwepo kwa vyama vichache kama ambavyo Tanzania ipo?
Kimsingi idadi ya vyama vya siasa inatokana na mazingira, historia ya siasa za nchi ile, na mazingira ya uendeshaji siasa katika nchi husika. Yani nachosema kwamba wao wananchi wanaona kama wanalizika na idadi ile ya vyama vya siasa kwamba wataenda watajiunga tu humo, basi ndio mazingira yenyewe, ndio.
Ndio.
Kama wanaona kila siku wanaamka waanzishe chama kingine, ndio mazingira yenyewe. Lakini mimi ninachoona kwamba hii idadi haipaswi kutufikirisha sana. Inachotakiwa kutufikirisha ni vile vyama vya siasa vinatekeleza majukumu yao, hata kama viko 100, ndio, hata kama viko 19 vinatekeleza majukumu yao, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu akaanzishe chama na huwezi kumwambia mtu usianzishe chama.
Ndio.
Kwa hiyo idadi itakuumiza kichwa tu, ndio.
Sawa.
Kwa hiyo tuangalie wanatekeleza majukumu yao. Kwa sisi tunaona kabisa vyama 19 vyote tulivyo nazo vinatekeleza majukumu yao. Ukiangalia katika uchaguzi kwa mfano wa mwaka iliyopita yote, hivi vyama vyote vinashiriki uchaguzi. Katika hizi chaguzi ndogo mfuatilie, hivi vyama vyote vinashiriki uchaguzi, ila vinavyosikika sana obviously vitakuwa vichache, ndio. Kwa sababu ndio maana nikatolea mfano hata wa nani kwenye mpira hapa na
Ndio.
Katika vilabu vyote.
nilifika hapa nikasikia mnaongelea hata kwenye mpira klabu zinazosikika sana ni chache,
Sawa sawa.
Ndio.
ukiyasoma hata kwenye magazeti, lakini zipo nyingi.
Lakini zipo nyingi.
Kwa hiyo hiyo ni jambo la, haina maana klabu zingine hazitekelezi majukumu yao, zinatekeleza, ila ubinadamu ndio huo.
Ndio.
Mungu kaeka hivyo kwamba kuna wengine watakuwa mbele zaidi, wengine wanakuwa nyuma yao, lakini wote wanafanya kazi moja na wote wana umuhimu wao katika jamii.
Sawa.
Sasa katika hivyo vyama 19 ambavyo tunavyo hapa, hivi karibuni mlifanya uhakiki ama ukaguzi katika hivi vyama. Nataka nijue uhakiki ama ukaguzi ambao huwa mnaofanya katika vyama huwa ni kwa mujibu wa kisheria, kwa mujibu wa katiba, na huwa mnakwenda kuhakiki nini na mmebaini nini?
Asante sana. Kama nilivyosema, chama cha siasa kinapaswa kuwa na vigezo na masharti vikizi ndio visajiliwe, na vinapaswa kujiendesha kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapoenda kukagua, tunaenda kukagua, je, chama cha siasa bado kimekizi vile vigezo na kinatekeleza masharti katika kujiendesha? Kwa sheria ya vyama vya siasa imempa mamlaka hayo msajili wa vyama vya siasa katika kifungu cha 10B kifungu kidogo cha pili kinasema msajili wa vyama vya siasa anaweza kukagua, kwenda kuhakiki. Wametumia neno la Kiingereza verification, kwamba je, chama cha siasa kina comply, wanasema wazungu, kinatimiza masharti ya usajili na ya masharti mengine ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo msajili amepewa mamlaka hayo katika kifungu cha, kapewa moja kwa moja hayo mamlaka katika kifungu cha 10 B kifungu kidogo cha pili. Kwa hiyo tunafanya kwa mujibu wa sheria, na sheria imeweka kabisa, inasema, imeweka na utaratibu, inasema kabla msajili hajaenda kuwakagua inabidi awape taarifa ya siku 21 vyama vya siasa ili tusiwavamie, si ndio?
Sasa watajipanga.
Sasa unajua
Mkakuta kila kitu kiko vizuri kumbe.
hata Nani ustaarabu, ndio ustaarabu, kwa sababu lengo sio kwenda kumvamia mtu ili kumwadhibu au fanya nini. Lengo ni kwenda kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli anafuata masharti na kumsaidia. Ndio maana imetoa notice. Na kwa sababu lengo sio ovu, lengo ni zuri, linataka wewe ukuwe umejiandaa. Kwa mfano usienda ukamvamia ukakuta ofisini muhusika hayupo, utamlaumu? Huwezi kumlaumu. Kwa hiyo itakuwa wewe hujaenda kwa nia njema.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi umpe taarifa muhusika, mimi nitakuja siku fulani, uwepo, kwa sababu vyama vya siasa vina shughuli nyingi za kitaifa. Inawezekana yuko huko ananadi sera katika mikoa mingine, wewe unamwambia kwamba mimi niko ofisini kwako hapa, atakwambia niko kwenye mkutano wa hadhara. Si huko mkosi wake Dar es Salaam, kwambia niko kwenye mkutano wa hadhara Kigoma huko. Huwezi ukamlaumu.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa ustaarabu kabisa ni kwenda kumpa taarifa. Ndio maana tumeweka hiyo. Sasa labda ndugu yangu Abdalla Kulo sema tuna hakiki nini?
Ndio.
Tuna hakiki maeneo matano. Maeneo matano ambayo tumeyaweka katika makundi matano mambo tunahakiki. Kwanza tunahakiki masharti ya usajili. Na katika masharti hapa tunaangalia je, chama cha siasa kina ofisi? Kwa sababu hiyo ni sharti katika usajili wa kamili kwamba lazima uwe na ofisi.
Sije kama watu wanazurura tu.
Usije ukawa wanaita nini? Kuna yale makampuni dhambi kwa wanaita briefcase companies. Yaani mtu ana kampuni yuko kwenye briefcase, ofisi hana. Sasa usije kuwa na briefcase political parties.
Sasa.
Kwa hiyo tunakagua huwa na ofisi na inakizi, na sheria imeainisha kabisa vigezo vya ofisi ambayo inatakiwa uwe. Uweze ukaweka sebuleni kwako pale na wanao ukasema na nani na familia, si ndio? Ukasema hiyo ofisi, sheria inakataza. Kwa hiyo lazima ofisi iwe na vigezo fulani na iwe na bendera ya chama inapepea na kuwe na bango linaeleza kwamba hii ni ofisi ya chama fulani. Hizo ni sifa kabisa zimeweka, tunakagua hayo mambo.
Fulani ndio.
Na alafu tunaangalia sasa una idadi ya wanachama ambao inatakiwa. Kila chama lazima kiwe na wanachama wasiopungua 200 katika kila mkoa, katika mikoa, idadi ya mikoa isiyopungua nusu ya mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa na wanachama wanaopungua 200 katika mkoa mmoja, basi na maana wewe umepoteza sifa, utafutwa. Na ndio maana unaona kuna vyama vya siasa vingapi? 6 vimeshawahi kufutwa.
Ndio.
Swala lingine tunaangalia una anwani, lazima uwe na anwani ambako tunaweza tukapeleka barua na unaweza wewe ukatutumia barua. Alafu una uongozi, kwa sababu unaweza kukuta chama viongozi wote wameshajiuzuru, wameondoka ondoka, wengine wamefariki, wengine wamehama chama. Kwa hiyo wewe umebakia huna uongozi, mnajiendesha, umebakia mtu mmoja tu ndio anaongoza chama chote na ataongoza kwa maoni yake. Sasa lazima kuna idadi ya uongozi ambayo inatakiwa kwenye chama cha siasa, kuwe na mwenyekiti, kuwe na katibu, kuwe na makamu mwenyekiti, kuwe na naibu katibu mkuu. Tunaangalia wapo. Alafu tunaangalia mna register ya nani, register ya viongozi, kwa sababu lazima kuwe na utaratibu wa kuweka taarifa za viongozi. Sio viongozi hawajuani, hamjui nani ni kiongozi, kila mtu anaamka siku anasema ni kiongozi. Kwa hiyo tunaangalia jambo la kwanza, masharti ya usajili. Pia tunaangalia sasa masharti ya uendeshaji chama. Je, mnapoendesha chama, management ya chama ikoje? Mnaendesha chama kwa mujibu wa katiba yenu na kanuni? Mnaendesha chama kwa kuzingatia misingi ya demokrasia? Mnaendesha chama kwa kuzingatia misingi ya utawala bora? Na hivi vitu vimeelezwa bayana katika kifungu cha 6 cha sheria ya vyama vya siasa kwamba chama cha siasa ni lazima kiendeshwe kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, katiba yake, kanuni, misingi ya utawala bora, misingi ya demokrasia, na imeenda mbali, imesema mpaka misingi ya jinsia. Kwa hiyo tunaangalia pia katika mle kile chama chenu mnavyokiendesha, mnazingatia misingi ya jinsia, mnajali makundi ya watu wenye ulemavu, mnajali makundi ya kina mama, isije kuwa kina baba mnakaa tu mnaamua pale wagombea wote ni nyie tu, viongozi wote ni nyie tu. Kwa hiyo tunaangalia ile uongozi kama kweli kuna pande zote mbili, kuna wanawake na wanaume, inapo ni jambo la msingi sana, sababu demokrasia ni shirikishi, haiwezi kuwa ya upande mmoja. Kwa hiyo tunaliangalia na tunasisitiza sana. Tunaangalia bodi ya wadhamini ya chama, kwa sababu sheria kifungu cha 21 cha sheria ya vyama vya siasa inasema chama lazima kiwe na bodi ya wadhamini ambao itakuwa ndio mzamana wa mali zote za chama, na hata chama kikishtaki na kushtakiwa kinafanya hivyo, na hata kifungua akaunti ya benki inafanya hivyo kupitia bodi ya wadhamini. Tunaangalia ile bodi iko hai, kwa sababu ili bodi iwe hai ni lazima pale RITA Kuna ada ya kila mwaka ulipie. Sasa inawezekana wewe hujalipa ada, bodi ishafutwa huko uhai wake, kwa hiyo inakuwa sasa mali za chama hazimilikiwi kihalali. Kwa hiyo tunaangalia hiyo pia, tunaangalia tehama, matumizi ya tehama. Chama mnaweka taarifa zenu katika mifumo ya kitehama, kwa sababu siku hizi mambo ya tehama sio mnaweka kwenye mnachapa barua mnatuandikia sisi barua kwa mkono, si ndio?
Ndio.
Na mambo yashapitwa na wakati. Na taarifa zenu za kumbukumbu za wanachama mnaziweka kwenye tehama, alafu mnazihifadhi kwenye majarada. Mna majarada ya kuhifadhia pale barua. Maana mambo ya management ya ofisi lazima wajifunze, kwa sababu vyama si lengo lako kushika dola. Ukishika dola ukija huku serikalini utakuta kuna mifumo lazima ujue uanze kuitumia. Mna majarada, mnahifadhi barua zenu zinazoingia, zinatoka. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Pia tunaangalia sasa mapato na matumizi ya chama cha siasa, kwa sababu chama cha siasa ni taasisi ya umma na kuna kila mwanachama anapojiunga wana ada ya kujiunga. Wanachama wanachangia chama. Kwa lazima kwa maslahi ya wanachama, maslahi ya umma, tuangalie sasa mapato na matumizi yale yanafanywa kwa mujibu wa sheria na kwa faida ya chama. Kwa hiyo tunaangalia sasa, je, mna akaunti ya benki? Kila chama kwa mujibu wa sheria lazima kiwe na akaunti ya benki ili fedha ziingie benki. Sio mwanachama anachanga ada zinaenda kwa mwenyekiti au katibu mkuu, anakaa nazo pale, siku nyumbani wakimwambia hapa amepungua mchele atanunua mchele mwisho. Alafu sio shughuli ya chama. Kwa hiyo tunaona ziende kwenye akaunti ya benki ya chama, sio akaunti ya benki ya kiongozi. Kwa hiyo huwa tunaomba benki statement kabisa. Kila chama anatupa benki statement, tunaangalia ile financial flow katika ile akaunti yao. Chama kina TIN number. Kila chama utaratibu wa taasisi ziwe na TIN number, kwa sababu nchi yetu lazima tuhamasishane kulipa kodi. Kila siku tunadai barabara nzuri, barabara haziwezi kutengenezeka bila kodi. Hiyo tujue kabisa. Huko makanisani, misikitini kwenyewe tunachangia ili tuwe na makanisa mazuri, misikiti mizuri. Kwani tusilipe kodi ili tuwe na barabara nzuri na huduma nzuri za hospitali? Kwa vyama vya siasa vionyeshe mfano, visidai tu huduma nzuri wakati wenyewe hawalipi kodi. Kwa hiyo tunasema vyama vya siasa lazima viwe na TIN number. Tuwe na TIN number ili vitusaidie.
Ndio.
Kuna kodi ambayo inatakiwa ilipwe na chama. Kwa mfano vinalipia pango la ofisi. Ukilipo pango la ofisi kuna kodi inaitwa withholding tax. Lazima ulipe. Kwa hiyo ukitaka mambo mazuri onyesha mfano we mwenyewe. Alafu pia vinatoa taarifa ya mapato na matumizi kwa msajili wa vyama vya siasa. Sheria yetu nasema chama cha siasa kikipata msaada wowote kutoka nje ya nchi au kikipata msaada wowote kutoka kwa mtu ambaye sio raia lakini hata yupo hapa Tanzania, lazima kitoe msaada na kitoe taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa. Na hii ni kulinda maslahi ya nchi yetu, ili tusije tukafanya siasa zetu hapa kumbe kuna mtu huko nje ya nchi huko ndo kwa remote anatuendesha hapa, anasema huyu awe kiongozi, huyu asiwe, badala sisi wenyewe kwa nguvu ya pesa zake huko anaongoza mambo huko. Kwa lazima sheria imesema lazima tukitoe taarifa kinapopata msaada kutoka nje, ili uhakikishe msaada ni wa aina gani, una nia gani, na aeleze kapata kwa nani na ni kiasi gani huo msaada wa kifedha au wa mali yoyote.
Sasa mtajuaje kama imepitia kwenye akaunti binafsi?
Kama akaunti binafsi, sisi katika kufanya kazi tunashirikiana na taasisi kadhaa za serikali zenye uwezo wa kiuchunguzi. Tunashirikiana na TAKUKURU wana uwezo wa kiuchunguzi wa kuomba hata kibali wakaingia kwenye akaunti ya mtu binafsi. Tunashirikiana na Financial Intelligence Unit, kile kitengo cha uchunguzi wa fedha haramu, fedha zisizo halali, fedha chafu, si ndio? Wale wana mbinu mbalimbali za kiuchunguzi, kwa sababu ni kweli unapoweka sheria wapo watu ambao wanakuwa na tamani kuzivunja. Hata sasa hivi tunasema watu wasiibe, kuna watu wanaiba. Lakini kuna polisi wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanakabiliana na uhalifu huo. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na hizi taasisi na wao wanatusaidia sana kufuatilia. Tukihisi kwamba huyu mtu mbona anafanya shughuli za kisiasa, leo yuko mkoa huu, kesho mkoa huu, kaitisha mkutano huu, lakini hatuoni benki, akitupa benki statement tunaona hela haziendani na anachokifanya.
Anachokifanya.
Unaambia ndugu zetu hawa taasisi zingine kwamba jamani, hebu angalieni huko. Kwa hiyo wanaenda wanapita pita wanaangalia huko kwa mujibu wa sheria zinavyowapa mamlaka na taaluma waliokuwa nayo. Kwa hiyo inatusaidia sana. Inatusaidia sana, watakugundua tu.
Watakugundua tu kwa sababu wana ujuzi huo.
Ndio.
Wana ujuzi huo na wana mamlaka hayo kisheria. Kwa hiyo tunaangalia. Pia tunaangalia ukaguzi wa vyama vya siasa pale ambapo vimeshafanya matumizi yake. Huwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba anaenda kuvikagua vyama vya siasa kila mwaka. Kwa hiyo akishavikagua wanatuletea ripoti. Kwa hiyo vile tunaangalia katika zile ripoti, hivi vyama vya siasa mapato yake yanaingia katika chama, mapato yake yanatumika kwa shughuli za chama. Tunaangalia pia wanatunza rekodi za mapato na matumizi, ili kwa sababu wasio wanatumia bila kutunza zile rekodi. Wasipotunza zile taarifa za fedha itakuwa ngumu hata ile mkaguzi kwenda kukagua. Kwa hilo ni sehemu moja hapo. Sehemu ya mwisho tunaangalia ni masuala ya ununuzi na ugavi. Je, chama kinapofanya manunuzi ya bendera za chama, kinapofanya manunuzi ya mafuta, viongozi kutembelea kwa kufanya kampeni, tunafuatilia kwa sababu chama cha siasa, yale mambo ya fedha, yale mambo ya manunuzi ni masuala makubwa sana ambayo ndio yana support ile shughuli za vyama vya siasa.
Aisee, yote mnafuatilia.
Yaani ukiona kiongozi wa chama cha siasa ametoka sehemu moja kwenda nyingine, ina maana lazima kuna matumizi ya fedha, si ndio?
Ndio.
Na lazima kuna manunuzi. Lazima walipita akanunua mafuta, kama anaenda na gari binafsi akajaza. Kama ameenda kwa basi lazima alinunua tiketi. Sasa ile manunuzi yanafanyikaje? Yanafanywa kwa utaratibu mzuri na kumbukumbu zinawekwa. Kwa sababu zisipowekwa ina maana watakuwa wana hutojua matumizi halisi ya chama, na zisipowekwa ina maana kuna kiongozi atakuwa anafanya mambo kibinafsi, inawezekana sio kwa chama. Ndio unatokea sasa migogoro ndani ya chama kwamba kiongozi anasema mimi nimejitolea kwa nawadai chama. Chama anasema hatujui kama unatudai wewe. Wanaanza kugombana. Na amani ndani ya chama ni jambo la msingi. Vyama vya siasa lazima kuendeshwa kwa amani na utulivu ili kuwe na amani na utulivu nchini.
Sawa.
Kwa hiyo hayo mambo tunafuatilia na ni ya msingi. Kwa hiyo tunaangalia hayo maeneo matatu.
Na mmebaini nini sasa baada ya kufanya huo uchunguzi wenu? Kuna chama kinakiuka hayo vigezo na hayo masharti?
Kwanza kabisa labda nilichosema tulichobaini cha kwanza cha msingi, kwanza vyama vya siasa vinafanya vizuri sana sasa hivi.
Tuwapige makofi.
Tuwapige makofi.
Vyote. Vyote
Vyote.
Vyote 19.
Unajua kwa nini? Mapungufu yakosekana na nitayasema.
Yeah.
Ila kwanza jambo la msingi ndio hilo. Vinafanya vizuri sana, vina mwitikio mzuri, na nafikiri hata ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka huu mmeiona, ya ambayo amekagua ya hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni mwaka jana 2023, ndio imetoka mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Imesema kwamba vyama 16 vimepata hati safi.
16.
16 mambo yao mazuri. Na maana ni vichache tu hivyo, vimebaki ngapi?
Vitatu hapo.
Vitatu.
Vitatu ndio vilikuwa na issues. Unaona ni idadi kubwa sana. Lakini tulikotoka huko ilikuwa, nakumbuka kuna wakati CAG alipoanza kukagua tulikuwaga na vyama 14 vina hati chafu. Sasa kwa unamwona tunavyo improve.
Yeah.
Tuna improve kwa nini? Kwanza vyama vya siasa tunawashukuru sana, wana mwitikio mzuri. Tunavyoelekezana, kila CAG akikagua tukibaini mapungufu, sisi huwa tunatoa mafunzo. Hata hivi nimetoka Zanzibar tulikuwa na mafunzo. Tulikuwa na mafunzo ya vyama vya siasa, ilikuwa jana na juzi tarehe 16 na 17 ya mambo haya haya, mambo mapato na matumizi, manunuzi, matumizi ya tehama, management ya ofisi, watu wa mada wametoa hapa na viongozi wote walikuwepo. Makatibu wakuu, wenye viti, watunza hazina, watu watunza kumbukumbu, watu wa manunuzi, watu tulifanya kule, tulifanya na hapa na huku bara tarehe 9 na 10 Julai.
Ndio.
Sasa yale mafunzo ya mara kwa mara yanafanya vyama vya siasa wawe na uelewa wa utekelezaji wa sheria, pia na mwitikio wao mzuri unakuwa unapunguza yale mapungufu, kwa sababu mafunzo yanakusaidia ili kuondoa mapungufu uliyokuwa nayo. Sasa mapungufu ambayo tuliyabaini katika vyama vya siasa, moja ni kwamba bado vyama vya siasa wana changamoto katika kuweka pesa benki. Hiyo ndio swala kubwa. Kuweka pesa benki, kwamba mkipata pesa jamani, wekeni benki ndio zitumike. Kuna wale wakaguzi wanasema msitumie fedha mbichi.
Wanatumia wataalamu wanasema usipoweka benki pesa, yani kwamba mwanachama amejitolea pesa labda ya kulipia jukwaa la kufanya mkutano wa hadhara, alafu mkachukua pesa mkaenda mkampa mtu anayetengeneza jukwaa moja kwa moja, haijapita benki, inakuwa ni ngumu mwanachama mwingine au viongozi wengine kuelewa kwamba lile jukwaa lililipiwa na nani. Nilikuwa ni ngumu kuelewa kwamba lile jukwaa kuna pesa lilipwa au yule mtu hakulipwa pesa. Inawezekana mtu unajua kuna mazingira ambayo mtu anaweza kusema mimi najitolea jukwaa, msinilipe pesa, au mimi nilipeni pesa likanunuliwa likawekwa pale, si ndio? Akalipiwa. Kwa ni ngumu sana kuelewa hii mapato na matumizi ya chama. Usipoweka benki inakuwa ndio tunaanza kutafutana kwa kutumia hizo taasisi nyingine kama TAKUKURU, Financial Intelligence Unit. Sasa inakuwa sio mambo mazuri. Viongozi wa vyama vya siasa ni watu machua sana na wanatakiwa uwe mfano sana kwa jamii, si ndio? Sasa mambo madogo madogo haya ndio tuona hiyo ni challenge mojawapo. Challenge nyingine
Sasa samahani, kwenye hilo eneo la kutoweka pesa benki, sijui kwa nini umelitazama katika ni jambo dogo. Sio ni kwamba ni kiashiria kwamba kuna pesa zinawezekana nyingi zinapokelewa afu hazipelekwi benki kwa sababu pia kuepuka huo mzunguko kuonekana.
ukiangalia sana wanavyosema wenyewe, na sisi vyama vya siasa tuko nao kwa muda mrefu, wanasema hawapeleki benki kwa sababu kuna matumizi ya dharura. Wanasema kuna matumizi ya nini?
Ya dharura.
Ya dharura. Wanasema sasa mimi nakwenda zangu Tanga kwenye shughuli za chama, nimepata pancha Chalinze, sina pesa, namwambia mwanachama naomba nisaidie bwana, nitatue tatizo hapa la pancha au gari imenoki ivutwe. Ananitumia pesa, namlipa wa mtu wa kuvuta gari, anasema je, nipitishe benki? Ndio wanasema kwamba matumizi ya dharura ndio wanatufanya tusiweke pesa benki. Lakini na sisi tunaambia kwamba katika taratibu za kitaasisi na uhasibu kuna jinsi ya kuwa na pesa za dharura ambazo zinatoka benki.
Sawa sawa.
Kuna kitu inaitwa standing interest, kwamba chama kinatoa pesa benki, zinakaa pale kwa keshia, zinakuwa ni za dharura zikisubiri dharura itakayo tokea. Yule mtu anayekupa msaada wewe mwambie apeleke benki, wewe tumia zile za dharura. Kwa hiyo ndio tunaambia kuna mfumo wa kutumia pesa. Ndio tulikuwa tunafundishana hata kule kwamba msitumie pesa juu kwa juu, tumieni mfumo huu wa kuwa na pesa za dharura. Hata we mwenyewe nyumbani, haina maana kwamba nyumbani pale kwamba hakuna keshi, lazima kuwe na keshi ili mtu akipata dharura unatolewa, lakini zile keshi si zinatoka benki, kwa sababu mishahara tunalipwa benki, taasisi nyingi, si ndio?
Ndio.
Zinatoka benki, unatoa kwenye mshahara wako, unasema sasa hizi nimeacha hapa 10,000 nyumbani, hii ni ya dharura, lakini imetoka benki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio tunachohimiza. Kwa hiyo ni jambo ni la msingi sana kama unavyosema. Sio kwamba ni jambo dogo, na sisi tunalipa uzito wake, na ndio maana tunatoa mafunzo na kulisisitiza sana
Sawa sawa.
Sawa, mimi nadhani ni muda wa wasikilizaji na Watanzania wenyewe wana maswali yao mengi tu. Bwana Six Nyahoza yuko hapa, hata yeye atanakili yale maswali, lakini baadaye tutampa fursa aweze kuyatolea ufafanuzi. Mimi nilikuwa na kadhaa kama mawili, nitaomba uyaandike pia, utakuja kuyajibu pamoja na yale ya wasikilizaji. Mosi, natamani kufahamu maelezo yako ya awali. Umesema kwamba hivi vyama vinatakiwa viwe na wanachama si chini ya 200 katika kila mkoa.
katika kila mkoa.
Katika kila mkoa. Sasa wakati fulani unaweza ukaona kwenye mkoa fulani mgombea kapata kura 4, kapata kura 20, wakati mkoa ule anatakiwa na wanachama 200. Maana yake ni nini? Kwamba hawa wanachama wake wamemsaliti au hajafikisha hao wanachama 200? Hilo la kwanza. Lakini pili, tumekuwa tukishuhudia migogoro ya kwenye vyama hasa katika eneo la fedha, rushwa zimekuwa zikitajwa katika hivi baadhi ya vyama vya siasa, hata zaidi katika maeneo ya kipindi cha uchaguzi. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikitajwa sana. Sasa na nyinyi mmekuwa mkitoa mafunzo kwao, lakini pia mmekuwa mkiwafuatilia na mkiwakagua. Kwa nini yanajitokeza haya mambo ya vitendo vya rushwa? Utaona msikia hata kiongozi anasema kabisa kwamba uchaguzi wetu umegubikwa na rushwa, uchaguzi huu umegubikwa na rushwa. Kwa nini tunafikia katika hatua kama hizo?
Na mimi na swali moja hapa, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka kufahamu katika ule ukaguzi ambao unapaswa kufanyika umekamilika, na kama umekamilika kwa kiwango gani?
Sawa, 60 Nyahoza, miongoni mwa yale pia ambayo utayajibu hapa ni pamoja na hili ambalo katika ile idadi umesema ni vyama 19 ambao vina usajili kamili. Lakini sasa nataka kujua kuna maombi ya vyama vipya ama vipi?
Lakini ikitokea kuna mgombe au ikitokea kuna mwanasiasa yoyote analeta masuala ambayo si ya kizalendo katika kauli zake, nyie kama msajili, ofisi ya msajili mna hatua gani ambazo mnabidi mzichukue? Utabidi pia na hilo pia ulijibu hapa. Karibu sana msikilizaji. Hello Radio 1.
Sasa za tuwe wana dola, mambo yanaendaje?
Safi, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Bwana Mwanashirika Tamtam Salam Club mapambano wa Beli Tabata Dampo. Nilikuwa nauliza swali kwamba hii usajili wa vyama amezungumza kuhusiana na masharti, vigezo kwamba chama inatakiwa kila mkoa iwe wastani kuna wastani wanachama 200. Hapo inaonekana kwamba watu walijitokeza kuanzisha vyama wakakidhi vigezo, inaweza kuwezekana kuwa na vyama vingi, na ili swala la ugawaji wa ruzuku kwa kila chama kile kinapotajia kutoka ruzuku inakuwa ni gharama kubwa, naenda kwa vyama vingi ambavyo havikidhi hata vigezo. Sababu kama hela itakuwa inapotea nyingi, kwa sababu wengi idadi ya vyama ambavyo vitaweza kutosha kuleta ushindani wa sera za kuweza kuendesha nchi, hivyo ambavyo havielekeelekea wachane navyo. Asubuhi njema.
Asante. Hello Radio 1. Okay, pole sana msikilizaji. Unapiga simu tunakwenda vizuri na wewe hapa katika sehemu hii ya kwanza kumepambazuka ya Radio 1. Anasema msajili wa vyama vya siasa pamoja na wasaidizi wake na wafanya kazi katika ofisi hiyo huwa wanatoka wapi? Yaani mnateuliwa na nani? Hasa ni Safari Kitoti wa Shiri Matunda pale Moshi. Yuko pale, anataka kusikia jibu la hilo swali. Hello Radio 1. Hello.
Habari studio.
Habari salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Nitahebele Filipo Moro Machame na Mongosini nyumbani. Sema kutafuta maokoto ni Morogoro mji wa bahari mkuu.
Karibu.
Je, chama ambacho hakina mbunge, diwani wala mwenyekiti wa kitongoji kinasubiri nini kufutiwa kwa sababu kinachukua ruzuku hewa? Leo ni mkuu.
Asante sana, endelea kusikiliza KUMEPAMBAZUKA. Hello Radio 1.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rajabu Lukumani, mkazi wa Gungu mwisho wa reli, lakini mwanzo wa fursa. Na mimi nitakuwa nimeweka hewani na Radio One.
Karibu sana.
Asante sana tena. Kwanza, mtawala mwenye busara waelimisha watu wake. Nimpongeze mtaalamu aliyoko hapo studio, abarikiwe sana na wewe mwendesha kipindi. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa toa na toa. Nchi nyingi za Kiafrika zimezorota kimaendeleo kwa sababu ya tawala za msonge. Swali ninalo moja, maneno ya uchochezi ni mangapi ili watu wengine wasiotaka makuu katika taifa lao wakiyaona waweze kuyaepa au waweze kuyaokopa? Na achia laini, wapenda wengine waweze kuchangia. Asante sana.
Asante sana, endelea kusikiliza Radio 1. Hello Radio 1.
Hello Radio 1.
Naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Hii ni sauti ya engineer Uchumi Filbert. Habari hapo studio, natokea Nzega leo.
Uchumi Filbert kutoka Nzega, karibu sana. Habari ya studio safi, karibu swali lako.
Okay, asante sana. Mimi nina swali moja tu. Kuna kitu ambacho amezungumza, kuna namna wanavyotoa elimu na namna wanavyojaribu kufuatilia. Kuna vitu vinakuwa vikitokea. Kwa mfano, labda mwanachama anapotoka katika chama hiki akienda kwenye chama fulani, anaanza kuzungumza namna matumizi ya pesa yalivyokuwa yakitumika kwenye kile chama, ufujaji wa zile pesa. Wao kama wao wameshajaribu kuwatumia wale watu kufuatilia na kujiridhisha, au wale tuseme ni maneno tu ya wanasiasa huwa wakiyasikiliza na kuyapuuza, wanaacha hivyo hivyo, au huwa wanajaribu kuwafuatilia na wenyewe ili kujiridhisha kama ni kweli hicho kinachosemwa na mwanasiasa aliyehama chama. Hilo tu.
Asante sana, endelea kusikiliza KUMEPAMBAZUKA ya Radio 1. Hello Radio 1.
Habari ya studio ndugu.
Habari salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Bwana Zubeir Rashidi, napatikana maeneo ya Ilboro Arusha.
Zuber kutoka Ilboro Arusha, karibu sana.
Nashukuru sana, nimemsikiliza. Nia ya ruzuku nafikiri ni kusaidia chama kipate kujiendesha. Sasa mheshimiwa amezungumza, sheria zinaelekeza kwamba ruzuku inatolewa pale chama kinapokuwa na mbunge ama diwani. Sasa kabla ya kumpata huyo mbunge na huyo diwani watafanyaje? Yaani kuna kampeni hapo itakiwa zifanyike ili kumpata mbunge na diwani. Anielewe vizuri. Sasa wanafanyaje wakati huo hawana hela kuhakikisha kwamba wanampata huyo mbunge na diwani ili wapate ruzuku? Swali la kwanza hilo. Lakini swali la pili, nafikiri kuna mambo ya kuangalia. Juzi juzi hapa Mheshimiwa Hashim Rungwe alikuwa analalamika kwamba kuna hela imeingia, lakini yeye hajasema ni ruzuku, anasema hata yeye haelewi kwa sababu ni kama 150,000. Wameshindwa hata kuitoa, iko kwenye akaunti huko, sababu ni pesa ya wanachama, hajui ifanyie nini.
Sasa kama chama kinapata pesa na wenye chama hawajui hiyo pesa ni ya nini, imekaa kaje? Yeye anatuambia hakuna, labda sintofahamu. Imekaa kaje? Nataka waambie Watanzania. Na pia kuna swali ulimuuliza hapo studio, alisita kidogo kwamba tunataka kujua sasa chama kinapokuwa na diwani ni shilingi ngapi, isiwe kwamba ni siri. Kinapokuwa na mbunge ni shilingi ngapi, sababu hizi pia ni pesa za walipa kodi. Zuberi Rashidi Bora Arusha.
Shukrani sana Zuberi, endelea kusikiliza Kumepambazuka Radio 1. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, unasikiliza Radio 1 ndani ya kituo cha kubora cha matangazo nchini Tanzania. Kumepambazuka unaisikiliza. Tuko na 60 Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Tuko naye hapa kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na swali yako na piga simu na kutuma ujumbe mfupi ili tuende pamoja kabisa hapa katika Kumepambazuka. Hello Radio 1.
Hello.
Naitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Bakari napiga simu kama kwa Kigoma.
Kutoka Kigoma, karibu.
Asante. Mimi nataka nimuulize huyo mkuu wa vyama huyo.
Ni msaidizi wa ofisi ya msajili.
Sababu ndio mimi naona kuna baadhi ya wanasiasa hususan watu wao wanasiasa wa upinzani, kwa sababu huwa kwenye mikutano yao huwa hawazungumzii sera za chama chao, bali ni kutoa uchochezi, kuwatukana baadhi ya viongozi wa chama B. Sasa wao kama ni wasaidizi wao au wagombea tena, huyo ambao anatoa matusi ni kiongozi ambao anawaongoza wananchi. Wao kama wasaidizi wa sheria, wao wanachukulia hatua gani hao viongozi wa chama cha kisiasa ambao wanatoa uchochezi ndani ya chama kingine kwa kuwatukana?
Asante sana, endelea kusikiliza Kumepambazuka Radio 1. Na kwa kumsaidia hapo bwana 16 kuhusiana na kile ambacho pia kilijiri bungeni kuhusiana na masuala ya kama ukatili vya kijinsia pale ambapo kipindi cha kampeni inapofika kipindi cha kampeni inaonekana sasa unapokwenda kugombea ni kama vile umejitoa mhanga, kwa sababu utadhalilishwa, utafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa njia ya maneno. Nyie kama ofisi ya msajili kule bungeni ulikuwa unajadili, naomba uliandike pia hilo. Nyie kama ofisi ya msajili mnachukua hatua gani? Kule bungeni ulikuwa unataka sheria itungwe. Nyie kama ofisi ya msajili kwa upande wenu mnafanya nini? Nitataka umeona niongezeke katika kile ambacho nilikuwa nakitaka kukizungumza hapo. Hello Radio 1.
Halo, habari za asubuhi.
Safi, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi Ambukile huko Arusha.
Karibu.
Asante sana. Mimi nimemsikiliza mtaalamu wetu hapo, ndugu yetu ameongea vizuri sana jinsi wanavyosimamia hivi vyama, ila kuna kitu ambacho mimi ni wazo binafsi. Kuna kasumba ambayo inaongelewa mara kwa mara kwamba viongozi wanatutumikia sisi wananchi, lakini ukiangalia kwenye uhalisia sisi ndio tunawatumikia wao. Yeye anapewa nyumba, anatibiwa bure, ikiwezekana hata chakula apelekewe. Mimi haijulikani nakula nini, naishi wapi, matibabu mimi sihusiki. Niombe wataalamu, huyu ndugu yangu kwenye usimamizi wao wa vyama waongeze kipengele katika masharti ya kukiwekea chama kwamba matibabu kwa Watanzania wote kwa chama kitakachoshika madaraka iwe ni lazima. Maana sasa hata kodi ya serikali inapokusanywa mabilioni haya, sisi kama marejesho kwetu sisi, angalau kwenye afya, yeye anayetibiwa bure kwa kodi zetu, yeye ndo anakataa kwamba kututibu sisi wote iwezekani, ni wengi, lakini yeye anatibiwa na familia yake. Tujipange, tuendelee na kipindi.
Asante sana, endelea kusikiliza Kumepambazuka Radio 1. Hello Radio 1.
Oh, habari za kazi baba.
Habari salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mzee Kobero, niko Bairodi hapa Shimbalandizi Dodoma.
Karibu.
Haya, asante. Mimi nataka nimuulize huyo msajili wa vyama vote Tanzania. Je, kwa mfano kuna mihadhara au kuna mikutano ya hadhara inahutubiwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, pengine vinakasifu chama kingine. Je, hao watu huwa wanachukuliwa au chama hiko huwa kinachukuliwa hatua gani? Wakati wanasema wao vinafungiwa, lakini hatujasikia kwamba kuna chama kimeshafungiwa, na wakati tunasikia kwenye mihadhara yao wanakasifu baadhi ya chama kingine au baadhi ya kiongozi mwingine. Je, wanachukuliwa hatua gani? Pili, je, pengine hicho chama cha upinzani.
Asante sana msikilizaji wangu, nitakuruhusu pige simu hapo baadaye. Saa 3 kamili ni habari za saa, na mara tu baada ya habari za saa ni habari za biashara ndani ya Kumepambazuka Radio 1. Mimi ni Abdullah Kurwa.
Imetimia saa 3 kamili.
Karibu katika habari za saa kutoka Radio 1. Mimi ni Farhia Mid. Tanzania itatumia rasilimali ya madini ya kimkakati kukuza uchumi wa viwanda na kutoa mchango wake kwa dunia katika kutimiza malengo ya maendeleo endelevu mwaka 2030. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa na kwa vyombo vya habari, hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo alipohitimisha ziara yake ya kikazi nchini China alikohudhuria mkutano wa kimataifa ulioangazia namna ya kuharakisha malengo endelevu ya dunia 2030. Wakulima wa mkoani Kigoma wameomba kupatiwa elimu ya mapinduzi ya kilimo na matumizi sahihi ya pembejeo na hasa kuongeza kasi ya upimaji afya ya udongo ili kujua mazao yanayofaa kulimwa kutokana na wakulima kulima kiholela na kukosa mavuno ya kutosha. Wamesema hayo mjini Kasulu wakati wa tathmini ya matokeo ya upimaji udongo na matumizi ya pembejeo sahihi za kilimo, ambapo wamesema elimu inahitajika ili kutumia matokeo ya upimaji wa afya ya udongo, ambapo wataalamu wa kilimo wameanza kupima na kushauri wakulima. Katika habari za kimataifa, ikulu ya Marekani White House imesema rais wa taifa hilo Joe Biden amegundulika kuwa na virusi vya uviko 19 na kuonyesha dalili za athari za wastani za virusi hivyo. Msemaji wake Karine Jean-Pierre amesema Biden aliyekuwa tayari amepata chanjo hiyo na kadhalika ile kuongezewa nguvu, alijihisi hali sio njema baada ya kuambukizwa virusi hivyo. Hali hiyo ilimfika wakati kiongozi huyo ambaye anatafuta nafasi ya kuchaguliwa tena Novemba akiwa anafanya kampeni huko Nevada. Libya sambamba na mataifa mengine ya Afrika na nchi za Ulaya zimekubaliana kuanzisha miradi ya uwekezaji barani Afrika kwa lengo la kuzuia uhamiaji usio wa kawaida kwenda Ulaya. Wakati wa kongamano lao la uhamiaji, waziri wa mawasiliano wa Libya Walid Elaf amesema nchi shiriki zimekubaliana kuunda kikundi kazi ambacho kitatambua miradi ya maendeleo ya kipaumbele katika nchi za Afrika ambayo ni chanzo cha uhamiaji. Na katika habari za michezo, klabu ya Yanga imesema uongozi wao uliopo madarakani ni halali, huku wakitangaza rasmi kuwa watawafungulia mashtaka waliohusika kugushi saini za wajumbe wa baraza la wadhamini na kufanya kesi yao dhidi ya Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo iwe ya upande mmoja na klabu kushindwa kesi. Na baada ya kukacha kushiriki michuano ya tenis ya Wimbledon nchini Uingereza mwezi huu, nyota Rafael Nadal amewekwa kwenye orodha ya kushiriki michuano ijayo ya wazi ya Marekani. Na huo ndio mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka Radio 1. Kwa habari nyingine za saa usikose kujiunga nasi itakapotimu saa 4 kamili. Mimi ni Farhia Midle.
Tanzania's favorite radio station.
Radio 1.
Zifuatazo ni habari za kibiashara.
Zifuatazo ni habari za kibiashara. Kujua bei za jumla za mazao makuu ya chakula hapa nchini kwa gunia lenye uzito wa kilo 100 kwa mujibu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Idara ya Maendeleo ya Biashara. Na tutafahamu pia taarifa ya viwango vya fedha katika maduka mbalimbali ya kubadilisha fedha kwa mujibu wa tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Tukianzia Ilala katika mkoa wa Dar es Salaam, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 53,000 mpaka 55,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 170,000 mpaka 250,000.
Tandika mkoa wa Dar es Salaam, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 50,000 mpaka 52,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 150,000 mpaka shilingi 280,000. Temeke mkoa wa Dar es Salaam, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 52,000 mpaka 54,000. Gunia la mchele linauzwa kwa 220,000 mpaka shilingi 300,000. Moshi mkoani Kilimanjaro, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 100,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 250,000 mpaka shilingi 340,000. Majengo mkoani Dodoma, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 50,000 mpaka 55,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 140,000 mpaka 190,000. Mkoani Morogoro, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 62,500 na gunia la mchele kwa sasa linauzwa kwa 150,000 mpaka 180,000. Mkoani Iringa, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 45,000 mpaka 50,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 150,000 mpaka 240,000. Musoma mkoani Mara, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 54,000 mpaka 56,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 180,000 mpaka 190,000. Mkoani Songwe, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 41,600 mpaka shilingi 45,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 165,000 mpaka 175,000. Mkoani Tabora, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 60,000 mpaka 61,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 120,000 mpaka 140,000. Bukoba mkoani Kagera, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 55,000 mpaka 60,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 130,000 mpaka shilingi 300,000. Igawilo pamoja na Soweto mkoani Mbeya, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 40,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 160,000 mpaka shilingi 170,000. Songea mkoani Ruvuma, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 40,000 mpaka 70,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 260,000 mpaka shilingi 300,000. Mkoani Shinyanga, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 60,000 na gunia la mchele linauzwa kwa 150,000. Mkoani Mwanza, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 70,000 mpaka 75,000 na gunia la mchele linauzwa kati ya 220,000 mpaka 250,000. Naam, tufahamu sasa taarifa ya viwango vya fedha katika maduka mbalimbali ya kubadilisha fedha kwa mujibu wa tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 16 na senti 77 na kuuzwa kwa shilingi 16 na senti 93. Paundi imenunuliwa kwa shilingi 3422 na senti 0 na kuuzwa kwa shilingi 3457 na senti 28. Dola ya Kimarekani imenunuliwa kwa shilingi 2626 na senti 04 na kuuzwa kwa shilingi 2652 na senti 31. Mwisho wa taarifa ya viwango vya fedha katika maduka mbalimbali ya kubadilisha fedha kwa mujibu wa tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania kwa tarehe ya leo tarehe 18 wa 7 mwezi mwaka 2024 siku ya Alhamis. Mimi ni Amani Mbilo, endelea kusikiliza Kumepambazuka ya Radio 1.
Tanzania's favorite radio station.
Radio 1.
Radio 1 tupo vizuri kwenye kukupasha habari, breaking news, taarifa na ripoti mbalimbali, na tunavuma katika anga la kimichezo na burudani. Ubora na usikivu wetu angani, hatuna mpinzani. Sisi ni number 1.
Tanzania's favorite radio station.
Radio 1.
Dakika ni ya 9 msikilizaji, mara baada ya kutimia saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Umesikiliza Kumepambazuka ya Radio 1. Mimi ni Othman Suleiman, niko hapa na Abdallah Kurwa pamoja na Amani Mbilo 60 Hoza. Halikadhalika tunaye muda mrefu hapa, tumezungumza mengi, tumejadili mengi, Lakini pia wewe msikilizaji umepata fursa ya kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho tumekijadili. Yapo pia maswali, nadhani tumpe nafasi aweze sasa kufafanua.
Kabisa, maswali yamekuwa ni mengi na tunampa nafasi ya kufafanua japo kwa ufupi katika yale maswali.
Kwa dakika chache tu zisizozidi 10.
Karibu sana.
Karibu sana Sixty Nyahoza.
Asante, nashukuru sana. Ni washukuru ninyi kwanza, mmetoa maswali ya msingi sana. Ni washukuru wa Tanzania, na hii inaonyesha nchi yetu watu wanafuatilia masuala ya siasa na tunashukuru sana ili waelewe, wajue vyama vya siasa vinapaswa kuendeshwa vipi na kwamba vinapaswa kuzingatia sheria katika kufanya shughuli zake.
Ndio.
Sasa nianze kwa jambo ambalo limeongelewa sana, ili swala la ruzuku. Kwa mtoe nani ufafanuzi kwa zaidi kwamba ruzuku inatolewa kwa chama cha siasa chenye mbunge au diwani. Na ruzuku ni muhimu sana kwa sababu chama cha siasa kwenye mbunge au diwani kinakuwa na jukumu la kuwahudumia wananchi ambao wako kwenye lile jimbo ambao kuna mbunge na kwenye ile kata ambao kuna diwani. Kwa sababu watu ambao wapo kwenye ile kata au jimbo wanapenda sana kuona mbunge wao anakwenda pale, anasikiliza matatizo yao na anasemea. Kwa lazima chama cha siasa kiwezeshwe kuhakikisha kwamba hawa viongozi ambao wanahudumu katika lile eneo kweli wanahudumia wananchi. Usipowawezesha utaona kwamba nao wanakuwa na changamoto, kwa sababu wanakuwa na mahitaji mengi sana na mahitaji mengi ya kifedha na mambo mengi ya nyenzo wanahitaji ili kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi. Kwa lazima wa viongozi wawezeshwe, vyama viwezeshwe ili vikahudumie yale maeneo, wananchi wapate huduma, wasikilizwe wakiwa na malalamiko, mbunge asikilize, diwani asikilize, ayawasilishe sehemu husika. Hilo ndio jambo la msingi sana.
Ndio.
Sasa swala lingine ni kwamba nimeulizwa hapa kwamba je, kuna maombi mapya ya usajili? Labda nirudie kusema kwamba tuna vyama 19 vyenye usajili kamili. Tuna chama kimoja chenye usajili wa muda. Alafu tuna vyama 19 ambao vimeomba usajili wa muda.
No.
Kwa wanaomba watu kuingia kwenye game. Na ndio maana nilikuwa nasema katiba haijaweka ukomo.
Kwa tuna
Imesema Mtanzania yote akitamani kuanzisha chama cha siasa akiona ana sera mbadala anaruhusiwa. Ndio maana kuna vyama vya siasa 19 viko vinasubiri, vinaomba hapo kuingia kwenye siasa, na ni jambo jema kwa sababu kama nilivyosema, jambo ambalo mimi kwa kukaa muda kwenye ofisini najivunia sana ni kwamba nchi yetu kwa kweli ina demokrasia kwa kiwango kikubwa sana, na sisi tunaitekeleza demokrasia yetu katika hali bora kuliko nchi nyingi sana, watu hawajua, na mimi nasubutu kusema kuliko hata nchi nyingi za Ulaya.
Okay.
Unajua lazima ujivunie chako.
Ndio, muhimu sana.
Na katika mazingira bora sana ya amani, utulivu. Nafikiri wenyewe hatutaki kutajana hapa, mmeona mazingira ya majirani wapi. Sisi tuko katika nafasi nzuri sana na naamini kabisa tukidumisha haya mambo, amani na utulivu tulionayo na katika mazingira ya kuendesha, tutaenda mbali sana.
Kwa kuna vyama 19 vimeomba.
Vimeomba usajili wa muda.
I say.
Vimeomba usajili wa muda. Swali lingine uliuliza ndugu yangu kwamba chama kinapaswa kuwa na wanachama 200 katika kila mkoa. Alafu mtu anapata kura chache kuliko 200, inakuwaje?
Tena mgombea urais unakuta.
Ana kura 20.
Tena mgombea urais. Na sio hivyo tu, kwa sababu kwa nchi nzima inatakiwa kiwe na wanachama katika mikoa isiyopungua 16. Kwa na 200 200 216, alafu unaweza kukuta nchi nyingi wanapata kura chache zaidi ya hizo. Kwa sababu katika kupiga kura watu wanaangalia kiongozi bora anaotakiwa kuwaongoza. Wakati mwingine anaona kiongozi bora hata sio wa chama chake. Inaonekana katika chama kingine amejitokeza kiongozi bora zaidi, anaona yule atamfaa kuliko hata kiongozi wa chama chake. Anaona huyu ananifaa kuongoza chama, lakini huyu anafaa kuongoza nchi. Kwa ndio maana watu katika maamuzi ya kupiga kura ni asili, na unaweza ukakuta wewe hata familia yako, kuna watu wanalalamikaga wanasema kura zimeibiwa, hata mke wangu hajanipigia. Inawezekana mke wako mwenyewe anajua wewe na yule yuko bora kuliko wewe, wewe ni vizuri mkabaki mkongoza familia, si ndio? Kwa hiyo mambo ya uongozi, si ndio? Mambo ya uongozi kwa kweli ni mtu maamuzi ya mpiga kura. Na mpiga kura huwa mara nyingi anaangalia nani ambaye anamfaa kuongoza. Kwa ndio maana mara nyingi sana unaweza kukuta Mtu anapata kura chache kuliko idadi ya wanachama wake.
Na kwa kuwa kura ni siri.
Na nafikiri na ni kura ni siri. Nafikiri mmeshaona hata kwenye vyama vya siasa. Kuna vyama vya siasa vinaunga mgombea wa chama kingine. Imeshatokea 2015, imeshatokea 2020. Kwa hiyo nasema sisi kweli tuna kiongozi wetu, lakini tunaunga mgombea wa chama kingine. Kwa hiyo hili jambo la kawaida kabisa kwenye demokrasia, na sio kwetu tu, hata Marekani ilitokea. Kuna mgombea mmoja Marekani ilitokea, sitaki kumtaja jina, wanachama wake wenyewe wakasema sisi bwana hatupigi kura, si ndio? Au wengine wasema sisi bora tumpige mgombea wa chama kingine. Kwa hiyo ni watu wanavyoona. Kwa hiyo ukiona hivyo tusiwe na majibu mepesi. Lakini ile ni uamuzi wa mtu, anatakiwa achague kiongozi anayemfaa wa kuongoza serikali, sio wa kuongoza chama chake.
Sawa.
Asante. Kwa hilo nafikiri nimeliweka vizuri. Migogoro ndani ya vyama vya siasa, kuna mmoja alisema watu wanaongea kuna migogoro na wanaongea kukiwa na mgogoro kwamba kuna pesa zimetumika vibaya. Sisi taarifa zile huwa tunazichukulia kwa umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo kiongozi akitoka, hata mwanachama akisema kuna matatizo hapa ndani ya chama, kuna mapato amekwenda hivi, tunazifanyia kazi. Na kuna chama tulishawahi mpaka kumuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi maalum, wanaita special audit, kwa taarifa tu ya kiongozi ambaye alitolewa pale, akaenda kusema bwana, mimi nilikuwa pale wamenitoa, lakini kulikuwa na madudu haya, nafikiri wamenitoa kwa sababu ya kuyakataa. Wakafanya special audit na kweli ikabainika kulikuwa na kuna mambo mengine inaonekana ni kweli mambo, ila mambo mengine yanaonekana sio kweli. Unajua mtu akiongea wakati mwingine anaweka chumvi, ila wakati mwingine anaongea ukweli. Kwa hiyo kanaonekana yule mambo mengi aliongea alikuwa kweli, tukafanyia yakafanywa kazi na akafanywa kazi mengine, nafikiri alikwenda mpaka TAKUKURU. Kwa hata hivi vyombo vingine hivi TAKUKURU, polisi au Financial Intelligence Unit kule Zanzibar tunazaeka, na huwa wanafanyia kazi hizi taarifa, wanafanyia kazi.
Sawa.
Kwa hiyo huwa haziachwi, zinafanyiwa kazi. Sasa swala lingine alikuwa wanasema kwamba masuala ya jinsia. Masuala ya jinsia ni masuala muhimu sana. Na kutokana na umuhimu wake, kwanza neno jinsia katika sheria ya vyama vya siasa limetajwa mara 12. 12 kuna neno jinsia. Neno ujumuishaji wa makundi maalum, ile social inclusion, limetajwa, maneno hayo yametajwa mara 8, ukionyesha umuhimu wa masuala ya jinsia katika siasa. Kwa sababu kama nilivyosema, siasa lazima ziwe shirikishi. Hatuwezi tukaendesha wanaume peke yetu, tukawa na wagombea wote, viongozi wote kwenye chama, alafu mkasema hii ni demokrasia. Demokrasia lazima iwe na pande zote za wanaume na wanawake, kwa sababu kwanza wapiga kura wengi ni wanawake. Kwa hiyo wanatakiwa wana share kubwa pengine hata kuliko wanaume katika uongozi wa chama na uongozi wa nchi.
Ndio.
Sasa haya masuala ya kutokana na umuhimu wake, hata mwaka huu tarehe 2 Februari mwaka huu bunge lilifanya marekebisho katika sheria ya vyama vya siasa. Likasema kila chama cha siasa lazima kiwe na sera ya jinsia, na ile itasaidia kupambana na ukatili wa jinsia ndani ya vyama vya siasa. Maana iliongelewa masuala ya ukatili wa jinsia. Na ni kweli katika msimu huu tunaokwenda wa uchaguzi, ili katika nafasi zile za kuteuana ili kugombea, huwa kunakuwa na mambo mule ya ukatili wa jinsia. Kwa sasa yale kuyadhibiti, serikali imepeleka mapendekezo, serikali ni sikivu, bunge likatunga sheria kwamba kila chama lazima kiwe na sera ya jinsia ambayo itakuwa inafuatia mambo.
Sawa sawa.
Pia imesema kila chama kiwe na dawati la jinsia ili washughulikie hayo mambo ya ukatili wa jinsia ndani ya chama cha siasa.
Sawa, bwana, sisi muda wetu unakimbia, nadhani kwa kukamilisha tu kwa ujumla wake, ni yepi na nini wito wako kwa Watanzania?
Wito kwa Watanzania kwamba nchi yetu iko vizuri kidemokrasia.
Ndio.
Kwa hiyo mapungufu huwa hayakosekani, lakini machache. Hakuna, sisi sio Mungu, Mwenyezi Mungu yeye ndio mkamilifu kwa 100%, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tuna mambo mazuri mengi kuliko mapungufu. Kwa hiyo tudumishe demokrasia yetu, na swala la msingi kabisa, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Vyama vya siasa vizingatie sheria na vifanye siasa za kistaarabu. Siasa vya kistaarabu tuna maana kwamba moja ni kuzingatia sheria, mbili ni kuto kuchochea vurugu. Kama una shida, fuata utaratibu wa kisheria.
Ila vishindane kwa sera, visishindane kwa matusi, zihaka, kejeli. Hayo mambo yote yanapigwa marufuku kwa kifungu cha 9 cha sheria ya vyama vya siasa. Tutafanya uchaguzi vizuri, kila mtu akinadi sera zake, tutadumisha amani. Mwenye malalamiko huwa hayakosekani, kwa sababu hata mahakamani pale mtu akishindwa analalamika, akishinda anashukuru. Si ndio? Mwenye malalamiko afuate sheria. Kuna utaratibu umewekwa wa kisheria, afuate, basi haki yake itapatikana.
Sawa. Sisi tunakushukuru sana Radio One. Nadhani ulikuwa Zanzibar, umetuambia kwenye kikao kizito tu, lakini ukatuheshimisha, umetoka kwenye kikao ukaja Dar es Salaam.
Cha kutoa mafunzo kwa vyama vya siasa.
Radio One tunakushukuru sana.
Na sisi tunawashukuru sana Radio One kwa kweli mmekuwa mmetupa fursa na ITV ya kutoa mafunzo.
Ndio.
Mimi kuja ITV mara kadhaa.
Yeah, na hapa ndo nyumbani kabisa.
Na hapa ndio nyumbani kabisa kutoa mafunzo, na tukija hapa tunapata kutoa mafunzo kwa Tanzania wengi sana. Kwa hiyo tunashukuru, tuendelee na ushirikiano huo.
Yeah. Asante sana. Nadhani wakati mwingine tunakualika Bwana Sixty Nyahoza. Shukran sana. Msikilizaji, tumekamilisha mazungumzo yetu na Sixty Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama vya siasa, na nikwambie tu usiondoke. Leo tunayo Brand Talk hapa Amani. Tunayo Brand Talk.
Ndio, tuna Brand Talk.
Brand Talk ya nini? Basi endelea kusalia nasi, usiondoke msikilizaji. Mimi ni Othman Suleiman.
Tanzania's favorite radio station.
Radio
Yaliyomo yamo babu we, ndani kwako, chumbani, ofisini, kwenye mifuko ya suruali na hata kwenye hiyo mikoba mnayoibeba. Tunafukunyua.
Chukua kiti jikalishe tukufunde.
Na msikilizaji, ikiwa tayari ni saa 3:38, karibu sana katika uga wa kimichezo kufahamu yaliyojiri huko, na tayari tunaye hapa Hamimu Musa kutufahamisha yapi yamejiri katika upande huo wa michezo kwa siku ya leo. Hamimu Musa, mambo vipi?
Poa, habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Kumekucha?
Kwa vizuri?
Niko poa.
Mambo ya
Alhamdulillah. Mimi naitwa sasa hivi naitwa Hamimu Musa Magoma.
Hatari. Hamimu Musa Oh, haya.
Magoma. Bwana, asubuhi ya leo nimeona taarifa kutoka
Nimesema kuna timu inaitwa Magoma FC.
Asubuhi ya leo nimeona taarifa ya kutoka shirikisho la mpira wa miguu kwa maana TFF.
Ndio.
Wakitoa ratiba ya michezo ya nusu fainali ya ngao ya jamii ambayo itaanza tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo Azam FC atacheza na Coastal Union.
Ndio.
Siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Amani kule Zanzibar majira ya saa 10 jioni. Lakini Young Africans naye pia atacheza tarehe 8 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Hii ni michezo ya nusu fainali ya ngao ya jamii ambapo mshindi wa tatu atacheza tarehe 11 mwezi wa 8.
Sasa mbona Yanga useme anacheza na nani? Umesema Coast na Azam.
Okay, sijasema na nani.
Sasa
Yanga atacheza na Simba.
Nyosha maneno, nyosha maneno Amani.
Unaelewa? Yanga atacheza na Simba siku ya tarehe 8, lakini mchezo wako utakuwa ni saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Lakini mshindi wa tatu na fainali zitapigika tarehe 11, kwa maana mshindi wa tatu tarehe 11 uwanja wa Benjamin Mkapa saa 9 alasiri. Lakini tarehe 11 Benjamin Mkapa hapo hapo tutaishuhudia fainali majira ya saa 1 ambapo tutampata mshindi kati ya Azam FC dhidi ya Coast, lakini Young Africans dhidi ya Simba. Kwa hiyo dabi imerejea tena ambapo itakuwa ni tarehe 8 hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Umeelewa?
Okay.
Sawa.
Sawa.
Hiyo Hiyo ni kwa
Ngoja tusubiri tuone. Hiyo ni siku ya kutesti mitambo hiyo.
Mitambo inatestiwa hapo?
Si kabla ligi hapo.
Okay.
Hiyo kabla ligi. Vipi unaionaje hiyo ratiba? Watu wajua wanaitazama zaidi ile fainali. Kwa lazima fainali atacheza either Simba au Yanga, kwa sababu wanacheza nusu fainali. Kwa lazima mmoja wapo hapo atacheza. Alafu upande wa pili huku either Coast au Azam.
Au Azam.
Lakini nadhani mitazamo ya watu wengi walitamani fainali ndio iwe Simba na Yanga.
Of course watu wengi of course wanatamani iwe hivyo. Lakini
Lakini haiwezekani kwa mujibu wa hiyo ratiba sasa, haiwezekani.
kwa nini of course haiwezi ikawezekana finali ya bikawa ya Yanga na lakini nusu finali ndio ipo jinsi ilivyo.
Yeah. Basi sawa. Tuiache iwe kama ilivyo. Sawa.
Umeona bwana. Lakini pia taarifa za usajili jana nimeona klabu ya Simba imeweza kumtambulisha Wesu wa Wesu akitokea KMC, kiungo mshambuliaji huyo ambaye naye amekuwa na kiwango kizuri kwa msimu huu, lakini Simba ameona kuna uhitaji katika idara yao ya kiungo mshambuliaji na kumweza kumuongeza Awesu Ali Awesu. Kwa hiyo katika maboresho ya Simba pia wameweza kuongeza mtu mwingine.
Hivi katika eneo la ulinzi Simba wamefanya nini? Wamesajili nani eneo la ulinzi?
Kwa maana ya of course Simba wamesajili, kuna center back wamemuongeza, kuna center back ambaye kachukua nafasi ya Inonga, unaelewa, wameongeza.
Kuna center back yupo? Enoch Anonga.
Tusema sijaona katika upande wa pembeni zaidi, wameongeza katika zile mbavu mbili kwa maana ya kulia na kushoto, lakini kwa asilimia kubwa Okajefia,
Kuna ule Kajiri sijui, no, Kajiri. Kevin Kajiri.
Kevin Kijiri, lakini hawajafanya maboresho ya takriban kama labda tuseme labda wachezaji labda watano au sita kwenye idara yao ya kiungo cha ulinzi na sehemu ya ushambuliaji, ndio idara ambayo wameiboresha kwa asilimia kubwa.
Naona zaidi wameboresha kwenye kiungo na eneo la ushambuliaji na eneo la ushambuliaji. Sawa.
Kwa hiyo na Awesu naye ameona ameingia katika sehemu ya kiungo cha ushambuliaji.
Sawa.
Umeona. Lakini pia nikaona pia taarifa ya Mashujaa jana wamemsajili Mohamed Musa kutoka klabu ya Simba. Unamkumbuka bwana mdogo yule, Mzanzibari yule ambaye pia naye kaingia kwenye kikosi cha Mashujaa.
Namkumbuka Mzanzibari yule.
Lakini Cheick Diakite, unaelewa, kiungo mshambuliaji kutoka Real Bamako ameweza kuchukua na Azam FC. Umeona bonge moja la kiungo ambaye alisumbua sana kuna mashindano ya klabu bingwa. Kama unakumbuka walicheza na Yanga, alikuwa na performance moja bora sana Diakite. Kwa hiyo klabu ya Azam FC na yenyewe pia imeweza kumchukua na kuweza kutaka huduma yake. Lakini pia siku ya jana zilitolewa takwimu za msimu huu ulioisha kwa timu ambazo zimeingiza mapato mengi kwa maana ya zile gate collection, pamoja na timu ambayo imeingiza mashabiki wengi. Unaelewa, ambapo katika timu ambayo imeingiza mapato mengi ni klabu ya Simba, takriban milioni 835 ni fedha ambazo klabu ya Simba imeweza kuingiza kama mapato ya mlangoni. Lakini klabu ya Yanga takriban milioni 825 pia na yenyewe imeweza kuingiza, huko nafasi ya tatu ikishikwa na Tabora milioni 223. Unaelewa, Mashujaa
800 kwa 200.
umeona Mashujaa milioni 140, lakini klabu ya mwisho ikishikiliwa na JKT Tanzania na yenyewe ikiwa imeingiza takriban kiasi cha shilingi milioni 32 kama mapato ya ambayo waliweza kupata msimu huu, msimu ulioisha katika vile viingilio. Lakini klabu ambayo pia imeongoza kuingiza mashabiki wengi ni klabu ya Young Africans, takriban mashabiki milioni 141,000 ni mashabiki ambao wameingia kwenye viwanja, wakifuatiwa pamoja na klabu ya Simba ambapo 100,000 na milioni 112 ndio mashabiki ambao pia wameingia kwenye hivyo viwanja. Kwa hiyo ni kama
Sielewa, umesema Yanga kiasi gani?
Yanga ni milioni moja, I mean 141,911, lakini klabu ya Simba ni milioni
Sasa kama milioni Simba itabidi Simba wa kwanza hapo. Angalia figa vizuri hizo.
Emu mwasibu hapo nisaidie,
Ushaona sifuri sifuri nyingi hizo.
milioni sifuri zikiwa nyingi hapo zinakuwepo, kwa maana ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga
141 kwa 112.
141 mashabiki 112 mashabiki
Bado mimi sijaelewa vile vile. Mashabiki wangapi?
Sasa kama hii ni milioni kwa haina sifuri hapa, lakini imeandikwa 141,911.
Sawa,
Hao ni Yanga au sio?
au
hao ni Yanga.
Hawa ni Yanga
ni Yanga
100,000
100,000 na Simba 112,717.
Sawa, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
Hapo sawa.
au ni Simba.
Hapo ni sawa.
Kwa maana ya mashabiki ambao wameingia viwanjani msimu huu nafikiri
Hivi nataka nijue hapo kuna kitu kwa tunajaribu kujadili asubuhi hapa. Kwenye upande wa mapato Simba ndo anaongoza.
Yeah.
Kwenye upande wa mashabiki Yanga ndo anaongoza. Kama haieleweki hivi, kwa sababu unategemea mtu mwenye mashabiki wengi ndo awe na mapato mengi zaidi. Na hivi kuna mechi ambayo ya ligi kuu Yanga waliingiza mashabiki bure? Maana nilikuwa najaribu kukumbuka hapa, nilikuwa nakumbushwa kwamba zilikuwa ni mechi za kimataifa ndo Yanga alikuwa anaingiza mashabiki bure.
Ya ligi kuu hapana, za kimataifa ndo bure waliingia mashabiki bure.
Sio ya ligi kuu. Sasa ndo sijaelewa hizo takwimu hapo zimekaaje.
Of course ni kitu yani
Na hizi fedha au mashabiki ni kwenye ligi kuu tu, sio michuano yote.
ligi kuu tu, ni ligi kuu tu, ni ligi kuu tu. Hii inatokana kwamba inawezekana viingilio vikawa ni vikubwa kulingana na mechi husika. Kwa mfano mathalani mchezo wa Yanga wa ligi, let's say, unaweza ukawa labda Yanga na Simba. Alafu Simba kwa sababu labda Yanga ndio mwenyeji wa kwenye mchezo, lazima kwenye mechi ya kwanza viingilio vyake labda anaweza kaweka labda mathalan shilingi 5,000 kiingilio cha bei ya chini.
Lakini kwa mfano labda Yanga akapata ushindi labda zile goli 5-0, alafu mechi ya pili ni mechi ya Simba na Yanga, mashabiki automatically wanaweza wakaingia kwa wingi. Na sasa wewe klabu inabidi ushushe sasa viingilio uangalie. Kwa hiyo inavyoonekana hapa klabu ya Simba ilikuwa na viingilio vikubwa kuliko klabu ya Yanga katika uuzaji wa hizi tiketi. Mathalan labda Yanga ilikuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 cha bei ya chini, Simba labda cha bei ya chini shilingi 5,000, Yanga utakuta labda kiingilio cha shilingi 3,000.
Lakini mechi ya kwanza ile ya Simba na Yanga ilikuwa ni ya Simba ndio alikuwa nyumbani.
Simba alikuwa yuko nyumbani.
Na ile ilikuwa ni full house kama unakumbuka.
Of course.
Tofauti na ile ya pili marudio ambao watu kidogo waliingia lakini hawakujaa vile, walikuja kujaa baadaye sana.
Mechi ya pili hawakuingia. Waliingia lakini wachache. Ehe. Sasa ndio hiyo nadharia ambayo ipo. Yaani kwamba kwa upande wa Simba inawezekana viingilio wao wakaweka vingi, wakaweka kiingilio ni kikubwa kuliko klabu ya Yanga ambayo wao inawezekana wakawa wanaingia mashabiki lakini viingilio vyao vikawa ni vidogo.
Na vipi imetazama kwa mechi zote au ni wanapokutana tu Simba na Yanga?
Of course. Hapana, ni mechi zote
Mechi zote. Mechi zote.
Basi pia inaweza pia ikatofautiana hata kwenye baadhi ya mechi.
za msimu. Yeah, ndo
Viingilio. Sema pia kitu kingine kimenishangaza hapo ni Tabora. Tabora nafasi ya tatu au ni Mashujaa?
yeah, kwa Mashujaa nafasi ya tatu kwa maana ya mashabiki walioingia wengi kiwanjani.
Mashabiki wengi wengi.
Mashujaa.
Kwamba watu walikuwa na kule kule kwao watu walikuwa wanaingia
Kigoma kule walikuwa wako vizuri.
Kule kwao.
Yaani wakicheza nyumbani pale Lake Tanganyika
sana. Na mapato yao
Kwa maana ya Mashujaa wenyewe wanashika nafasi ya 4, wewe tatu nafasi ya 4 kwenye mapato.
kwenye mapato.
ya tatu nani anashika ni mapato?
Nafasi ya tatu anashika Tabora United.
Kwenye mapato.
Kwenye mapato.
I say. Timu za Dar es Salaam hapo KMC na Azam ndogo zimepigwa bao hapo.
Sana kama Azam FC namuona yuko chini sana huko KMC.
Ile hamasa ya Mashujaa na Tabora basi inabidi iendelee sana.
Nadhani ile kupanda ligi ile.
Ya kupanda ligi ile.
Kwa hiyo hamasa ikawa kubwa sana kule kwao.
Hongera sana kwao kwa kweli, kwa sababu Joki sio story kubwa kwa vilabu vya Simba na Yanga, lakini kwa Tabora na Mashujaa ambavyo ndio vimepanda ligi alafu vinaongoza katika hizo takwimu, ni kitu kikubwa sana kwao nadhani.
Kwa Yeah, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo ni katika sekta ya mapato.
Bana, tuwapeni pongezi sana mashabiki. Unajua kujitoa kwenda kwenye hivi vilabu, kwanza tu kuwa kama Yanga ina yani mashabiki wengi wameenda kuiona, sio jambo dogo. Au hata wa Simba kujitolea fedha zao, na klabu kuonekana ina fedha nyingi kwa sababu ya mapato mlangoni pia sio jambo dogo. Kwa hiyo tuwape hongera sana mashabiki.
Ni kweli, ni kweli wamefanya kazi.
Yeah, wana mchango mkubwa sana kwenye hivi vilabu. Yeah.
Lakini pia hata hizi idara ambazo zinakuwa zinahamasisha mashabiki waweze kuingia viwanjani. Kwa mfano kama Mashujaa, kwanza ningehuzunika pia kuona Mashujaa ameshuka daraja kwa sababu walileta kitu cha tofauti sana. Yaani walivyokuwa wanashabikia mechi ni kama yani ukiwaangalia labda wale nani Borussia Dortmund walivyokuwa wanashangilia. Yaani wanaweza wakavua shati wakawapa migongo wachezaji afu wakawa wanashangilia.
Wenyewe walikuwa wataki, walikuwa wana dogo.
I say.
Kwa hiyo sasa kuna Pamba Jiji, kuna Ken Gold ambao umepanda.
Ambao mpanda ligi kuu, yeah. Na hao ndio pia wana kazi kubwa pia ya kufanya kama hawa ambavyo walivyofanya. Kwa maana ya kuingiza mashabiki wengi, viingilio kuvipata, lakini kutengeneza utofauti.
Sawa. Tuende kwenye taarifa nyingine.
Kwa hiyo ni habari ya mapato. Lakini pia jana Young Africans walikuwa wana kikao, kwa maana wana press, ndio tunasema ni kikao,
Mkutano
Mkutano ya na waandishi wa
mkutano
na waandishi wa habari.
habari ya
wa waandishi wa habari. Jambo ambalo liweza kuitisha kwenye mkutano palikuwa ni mambo kadhaa, takriban mambo mawili, lakini jambo moja kubwa ambalo liweza kutikisa jana likopo ni kesi ya Young Africans ambayo iliweza kufunguliwa tarehe 11, tarehe 6 mwezi wa 11. Na kesi hii iliweza kufunguliwa na mabwana wawili, Juma Ali Magoma lakini na Godfrey
Mwaipopo.
Mwaipopo. Hawa ni watu ambao walienda kufungua hii kesi dhidi ya Yanga ambapo walikuwa na madai kadhaa.
Bora kama mzee Magoma ndo katajwa sana, Mwaipopo kama hatajui hivi.
Ngoma si anaongea.
Magoma maarufu pia.
Magoma anaongea, yani anahojiwa.
Na ni muda mrefu pia ameonekana akiwa tofauti tofauti.
Magoma anaupiga mwingi. Kwa madai ambayo ambayo wamefungua kesi ilikuwa ni hawalitambui baraza la wadhamini ambalo baraza hili liweza kupitishwa na ile katiba ya mwaka 2010, na wao walikopo wanaona kwamba kwa mujibu wa ile katiba ilikiukwa, katiba ilikopo haiko sahihi pamoja na ukiukaji wa sheria. Kwa hiyo walikopo hawalitambui ile. Lakini pia akasema wanachama si halali na viongozi wote ni batili. Unaelewa? Kwa maana ya kama katiba imepitisha viongozi na kama katiba yenyewe hiyo haijafuata taratibu zote na ni batili, maana yake kwamba hata viongozi wa kwenye klabu wanakuwa sio viongozi sahihi. Kwa hiyo ni mada ya pili. Lakini pia kazi zote ni batili ambazo walisema kwamba kazi zote ambazo zimefanyika na ripoti zote ambazo zimepitishwa, ripoti za mapato na matumizi zote zilikopo ni batili.
Na ule ushindi wote
Hasa kwenye swala la ushindi hawajalizungumzia.
Hawajasema kama nenyewe ni batili.
Ehe. Kwa hiyo kwa hayo madai wakawa wameiomba mahakama, lakini mahakama pia ikatoa taarifa kwamba uongozi wa Yanga na hilo baraza la wadhamini pia limekeuka katiba na sheria.
Kuna kitu mimi nilikuwa najiuliza tokea ile sakata lilivyoanza na sijawahi kupata majibu sahihi kwamba mpaka mahakama imetoa uamuzi ule na taarifa zikuja kwamba mahakama imeamuru uongozi wa Yanga uondoke, si ndio?
Uondoke.
Ina maana kuna fakti zilitolewa na hawa walalamikaji, hawa wazee wawili ambazo kwa mujibu wa ukweli huo umeshawishi mahakama sasa kukubaliana nao pasina shaka uongozi ule ni batili.
Yeah, kwa asilimia kubwa, kwa sababu mpaka mahakama inatoa majibu ya kusema kwamba uongozi ni batili, maana kwamba walipofika wamejiridhisha pasina shaka.
Wamejiridhisha pasina shaka.
Licha ya jopo la wanasheria wa Yanga kukaa na kwenda mahakamani kuomba ile case review waangalie ilivyokuwa, wakabaini baadhi ya mambo. Jambo moja wakabaini kwamba wale katika upande mlalamikaji na mlalamikiwa, upande wa mlalamikiwa wenyewe waligushi saini, unaelewa, kutoka kwa wajumbe kutoka kwenye baraza la wadhamini.
I say.
Sio, umeelewa?
Na mahakama ilishindwa kubaini hilo kwamba hizi saini zimegushiwa.
Ilishindwa kubaini.
Yaani wale bwana walicheza mchezo ile patapotea, sijui tuseme. Kwa mujibu wa wanasheria pale ni kwamba si katika hao walalamikaji si ni wawili wanaolalamikia ile baraza la wadhamini, miongoni mwa ambao wanalalamikiwa alikuwepo, alikuwa anajitokeza mahakamani,
Analalamikiwa.
Analalamikiwa.
analalamikiwa. Yaani si baraza la wadhamini kuna watu ambao wako pale ikiwemo Mama Fatuma Karume, George Mkuchika na wengine
Ndio. Na wengine.
Kushika.
wako pale katika baraza la wadhamini la Yanga. Miongoni mwa wale kuna jina lake alitaja pale mwanasheria wa Yanga, yeye alikuwa anaenda mahakamani. Kwa hiyo alikuwa yeye ni kama mwakilishi wa Yanga. Kwa hiyo ilikuwa kila kitu kikisema pale yule bwana
Yeye anakubali.
Yeye ndo
anakubali. Mmefanya hivi na hivi, kwa nini? Tumekosea, tumekubali. Yani kwa hiyo ikawa ndio swala ambalo kwa mujibu wa mwanasheria wa Yanga likasababisha wale jamaa wapate ushindi.
Yeah.
Kwa hiyo hata zile saini ambazo zimegushiwa ni kwa sababu yale kwamba niko hapo kuwakilisha na saini zao hizi hapa.
hizi hapa.
Kwa hiyo wamegushi saini. Kwa hiyo pamoja na hayo yote ndio maana amewazungumza hapo pia Yanga atafungua kesi kwa makosa ya jinai.
Yeah.
Maana unajua kugushi nyaraka kama hizo ni jinai hiyo.
Inageuka hiyo. Ndio.
Of course.
Anyway, na kauli ya Yanga kwamba wameomba wapewe muda.
Of course wameomba kwamba wapewe muda waweze pia na wenyewe tena kuipitia tena kesi upya na kuweza kuangalia mahakama itafanya jambo gani kwenye hii kesi.
Sawa.
Lakini nafikiri jambo la msingi kabisa, nafikiri kama wanachama pamoja na mashabiki wanakuwa wanaona labda kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Unajua, ukimsikiliza Magoma anakuambia sisi tumeshamuita kiongozi, rais wa klabu, tukae naye chini tuzungumze, haya mambo hayaendi hivi, yanaenda hivi. Lakini rais alifika lakini hakutekeleza. Sisi tukaamua kwenda mahakamani, japokuwa walipofika mahakamani njia ambazo wametumia sio sahihi kwa mujibu wa mwanasheria wa Young Africans, wamegushi saini.
Sasa unajua kuna kitu hapa. Pamoja na yote, unajua sasa hivi kuna kwa pale tunajadili kuhusiana na mifumo ya vyama vya siasa. Sidhani kama kuna mwanachama ambaye anaweza kutoka katika vyama vya siasa akataka bana ule mwenyekiti kule aondoke akaenda kufungua kesi. Vyama vina mifumo yao kwa wao wanachama pamoja na mashabiki wao. Hata vilabu inabidi viwe vina mifumo yao. Kwa sababu ukisikiliza moja kati ya hoja ya wale walalamikaji ni kuhusiana na swala zima la na kwamba wanachama wahudhurie wote katika mkutano mkuu.
Katika mkutano mkuu.
Sasa inawezekanaje katika minajili tu hata sisi tukijadili kawaida hapa uwanjani tu pale ule uwanja wa Taifa hawezi kwenda wanachama wote uwanjani tu, yani hata wanachama wakiamua kwenda katika wote, hata wakiamua hakuna huo uwanja wa kupeleka watu wote,
Apata tosha.
Na bado tosha.
hapata tosha. Umeona? Sasa vipi katika mkutano mkuu? Kwa kuna haja pia ya hawa watu pia kuelimishwa au kutafuta watu. Ndio maana nilikuwa naona jana Mzee Raga akihojiwa akisema kwamba kuna haja wa wanasheria kuwasaidia hawa watu kabla hawajaenda nao kule mahakamani, kutoa elimu kidogo.
Ni kweli.
Na unajua changamoto iliyopo pia, kuna wanasheria ambao sio watu wa michezo.
Yeah.
Unajua unawezekana ni mwanasheria lakini afahamu sheria za kimichezo jinsi ambavyo zilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya eneo ambalo pia inabidi kujifunza vizuri.
Kwa sababu ukiangalia hata hivyo unachokizungumza Abdalla ni kwamba hata FIFA wanapinga haya mambo.
Mamlaka za kinchi kuingilia masuala ya kimpira.
Japo sasa mwanasheria alibainisha kuhusiana na hilo pale jana, akasema kwa masuala ya kikatiba ni sawa kwenda katika mahakama kuu.
Na
Yaani nadhani alieleza kwamba hiyo ni sawa, aliulizwa leo jana akasema ni sawa tu.
Kwa sababu ukisoma FIFA Status Obligation kipengele cha 64 kinaeleza kwamba vitu ambavyo vinapaswa kwenda mahakamani ni kutoka kwenye mpira ni masuala ya jinai. Yani makosa ya jinai haya ndio yanayoenda moja kwa moja kwenye mahakama.
Yaani wewe mimi labda kiongozi wetu kwenye klabu umekula hela za klabu, lazima tukupeleke mahakamani.
Of course. Tukupeleke mahakamani.
Ambayo ni mahakama ya kawaida.
Ya kawaida ni jinai hiyo.
Hiyo ni jinai. Au labda mimi labda kiongozi labda kesi kafanya kesi ya mauaji.
Ndio.
Hiyo inaenda moja kwa moja kule kwa mujibu wa FIFA yenyewe.
Na pia alisema hata hiyo ya wadhamini inaenda huko.
Umeelewa? Inaenda pia huko. Kwa hiyo nafikiri anachokizungumza Abdalla ni kweli kwamba hawa wanasheria
Mimi nadhani tusubiri. Tusubiri na ambavyo upande wa Yanga utakavyokuwa umeipitia hilo shauri. Kuna maamuzi fulani hivi yatafanyika, lakini natamani haya maamuzi yoyote yasiathiri
uongozi na mpira.
uongozi, lakini yasiathiri mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu tulipofikia ni pazuri katika eneo la mpira wa miguu.
Of course. Yeah, ni kweli.
Tuvuruge.
Yeah. Tuende kwenye taarifa nyingine, muda na umekimbia sana.
Yeah, bwana, tukiondoka hapo tuende tu kimataifa ambapo kuna taarifa inamuhusu Enzo Fernandez, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Argentina. Yeye alitoa pia matamshi mabaya katika ushangiliaji wake, alikuwa akiwaimba wachezaji wa Afrika kwa kutoa maneno ya kibaguzi. Lakini kwa mujibu wa video ile FIFA wameiona, lakini pia mashabiki tofauti tofauti duniani pamoja na wanamichezo ambao walitajwa katika ile video wameweza kuiomba FIFA iweze kumfungulia kesi na kuweza kufungiwa. Japokuwa Enzo mwenyewe amekuja hadharani na kuomba msamaha na kusema kwamba ilikuwa ni furaha tu alikuwa nayo.
Sasa ndo ubague watu.
Of course. Lakini pia yeye ameomba msamaha, mashabiki wamekubali, lakini bado kwa maana ya FIFA wanalichunguza swala hilo na ikibainika anaweza akachukuliwa taratibu, ambapo FIFA wanakataza sana masuala ya ubaguzi.
Alafu huu ubaguzi huwezi kuta watu weusi wakiwabagua weupe. Mara nyingi weupe wanabagua watu weusi.
Yeah, of course, sijui ni kwa nini lakini unaelewa. Lakini pia nimeona Luka Modric ameweza kuongeza mkataba mpaka 2025 kwenye klabu ya Real Madrid, unaelewa.
Sawa.
Mkongwe bado anaendelea kubonda. Lakini pia nimeona taarifa ya usajili mkubwa wa Aisha, mchezaji aliyekuwa anacheza kwenye timu ya Young Africans, yeye bwana amesajiliwa na klabu ya Brighton. Umeelewa? Kutokea kwenye klabu ya Yanga mpaka amepita pita kwenye vilabu vingi, lakini yupo kwenye klabu ya Brighton. Ndio amekuwa mwanamke wa kwanza kucheza kwenye soka la Ulaya katika klabu ya Brighton. Kwa hiyo nchini Uingereza, mzee wangu, umeona bwana.
Nchini Uingereza.
Kwa hiyo wanasema the future is bright.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri katika upande wa usajili leo kuna
Na tuwe tumehitimisha leo.
Tukomelea hapo. Asante sana. Saa 4 kamili habari za saa, matangazo ya Tanzia, kisha Leomo wataungana nawe hapa. Kwa niaba ya Balakura na Amani Mbilo, mimi ni Othman Suleiman.